Sacrifice.
Tusome neno kutoka kitabu cha Zaburi 5:12 na Mithali 3 mlango wa 3 mstari wa 3 na wa 4.
In the book of Psalms 5:12 and Proverbs 3:3. Proverbs 33, 3 and
Proverbs chapter 3 verse 3 to 4 or 3 and 4 depending on how you catch it.
Amen.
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 And then we'll look at Genesis chapter 39 verse 21.
Alafu tuangalia Mwanzo 39:21.
I want you to walk in favor.
Nataka utembee na kibali.
That is the word the Lord has given me this day.
Hilo ndio neno Mungu amenipatia siku ya leo.
And I'm just going to move very fast.
Na nitaenda kwa haraka.
I want you first to remember that favor is one of the most powerful blessings that a believer can experience in her life or his life.
Nataka utambue kwamba kibali ni moja ya baraka za nguvu sana ambazo mtu anaweza akawa nazo kwenye maisha yake.
It is unmerited grace of God that opens doors, floodgates of heavens, they open up for you.
Ni neema ya Mungu isiyokustahili ambayo unaipokea na inafungua milango kwako.
It opens doors, provides opportunities, and it also provides promotions.
Inafungua milango, inaleta fursa na pia inaleta kupandishwa.
It grants favor with both God and men.
Inakuletea kibali kwa Mungu na kwa wanadamu.
And because we live here on earth,
Na kwa sababu tunaishi hapa duniani, tunaishi na wanadamu.
we live with men. So when God wants to do something in your life, he will use the men.
Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya kitu kwenye maisha yako, anawatumia watu.
So you get favor through the men.
Unapata kibali kwa watu.
Like what my daughter has testified.
Kama ambavyo mwanangu ameshuhudia hapa
That people in her office, they all came together for her sake.
kwamba watu wote ofisini kwao waliamua kumtetea kwa pamoja.
That is what we call unmerited grace.
Hiko ndo tunaita neema usiyostahili.
It is just God in his doings.
Ni Mungu tu katika utendaji wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is how I want you to walk in these few days that we are going into.
Hiyo ndio namna nataka utembee katika hizi siku chache tunazoziendea.
And few days, when God speaks of few days or his spirit,
Na Mungu anapozitaja siku chache kiroho,
it means it can be years.
maana yake inaweza ikawa ni miaka.
So you can walk in favor for all the days of your life.
Kwa maana yake unaweza ukatembea na kibali siku zote za maisha yako.
Because that's what God desires in your life.
Maana hiko ndio Mungu anachokitamani kwenye maisha yako.
So when you receive the favor today, great doors will open up for you.
Ukipokea kibali leo, malango makuu yatakufungukia.
Opportunities will come for you.
Fursa zitakujia.
Where there was an opposition, opportunity will come.
Pale palipokuwa na upinzani, fursa itakuja kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Where they had dug a pit for you, you will cross and they will fall in that pit.
Pale walipokuchimbia shimo, utavuka na watatumbukia kwenye ile shimo.
I'm talking to somebody who knows what I am talking about.
Kuna mtu naongea naye anayeelewa ninachokisema.
That is what happened to the world. That is what happened when we read the word of the Lord in the book of Genesis chapter 39.
Na hicho ndio kinachotokea ukisoma kwenye ile Mwanzo 39.
They had dug a hole and they put Joseph.
Walikuwa wamechimba shimo na wakamtupa kule Yusufu.
You, they will not even put you because they will not catch you.
Na wewe hata siku walijua akimweka kule hataweza kukamatwa.
Thinking you're going to use this road.
Wakijua kwamba atatumia hii njia, wakachimba.
So they dig there. You will pass another road.
Wewe utapita njia nyingine.
And then when they're going to check if you're inside, they will fall themselves inside.
Alafu akijaribu kwenda kucheki kama ile shimo ametumbukia, wao ndio wenyewe watatumbukia.
And they will be covered by the soil.
Na wao watafunikwa na ule udongo na hawatakuona.
And they will not see you. Hallelujah. So the Bible tells us that in the book of Genesis, they dug a hole.
Hallelujah. Kwa Biblia inatuambia kwenye ile Mwanzo
They put him there.
walichimba shimo,
And they put him there. But the hole could not hold him.
walimweka kwenye ile shimo, lakini ile shimo halikumweza kummeza.
That pit could not hold him because of the favor of God in his life.
Lile shimo halikuweza kummeza kwa sababu ya kibali cha Mungu kwenye maisha yake.
Let me tell you, when your enemies, they plan things for you
Ngoja nikwambie, maadui wakikupangia njama kwa sababu ya kibali cha Mungu kwenye maisha yako,
because of God's favor in your life, whatever they plan for you cannot contain you
chochote ambacho wanakupangia hakitaweza kukudhibiti
because you are favored by God and you are an anointed person.
kwa sababu una kibali na Mungu. Na wewe ni mtu uliyepakwa mafuta.
And when you are anointed, favor will always follow you all the days of your life.
Na kama umepakwa mafuta, kibali kitakufuata siku zote za maisha yako.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
You cannot be anointed and favor is not your portion.
Hauwezi ukawa umepakwa mafuta alafu kibali kisiwe fungu lako.
Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu hapa.
Favor and anointing, they are aligned.
Kibali na upako vinaendana.
Favor can come from anointing.
Kibali kinaweza kikatokana na mafuta.
And even anointing can come through favor.
Na pia mafuta yanaweza kaja kupitia kibali.
Because you have been favored by God.
Kwa sababu umepata kibali na Mungu.
He anoints you with certain oil
Anakupaka mafuta kwenye maeneo kadhaa
for a specific assignment.
kwa ajili ya jukumu fulani maalum.
Hallelujah.
Haleluya.
So you receive favor from God.
Kwa hiyo unapokea kibali toka kwa Mungu.
And there's a certain anointing that starts flowing over you.
Alafu kuna upako fulani unaanza kutenda kazi ndani ya maisha yako.
But when you are anointed by Holy Spirit himself, the favor of God will never depart from your way.
Lakini ukiwa umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe, kibali cha Mungu hakitakuacha
As long as you stay in his ways.
kama tu utakaa kwenye njia zake.
Hallelujah. I asked for scripture and I've been waiting.
Haleluya.
I don't see it. Anyway, let me read the scripture. Or let me just try and see what the scripture says.
Ngoja nisome
Psalms chapter 5 verse 12. It says, for you, O Lord, will bless the righteous with favor.
ile Zaburi 5:12. Amen. Biblia inasema kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
For you, Lord, for you, O Lord, bless the righteous man, the one who is in right standing with you.
Aha. Yes.
Hapo ndio kidogo tunakuwa sheke, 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 sheke. For you, O Lord, bless the righteous man. And then they elaborate and they say, the one who is in right standing with you.
Yule ambaye amesimama na wewe vizuri,
You surround him with favor as with a shield.
unamzungushia kibali kama ngao.
It is God's favor that accelerates progress in your life.
Ni kibali cha Mungu ambacho kinaleta kasi ya maendeleo kwenye maisha yako.
It is God's favor that elevates you above your circumstances, above the circumstances of this world.
Ni kibali cha Mungu kinachokupandisha juu ya mazingira yako, juu ya mazingira ya dunia hii.
Hallelujah. It is God's favor that makes the impossible things to be possible.
Haleluya. Ni kibali cha Mungu kinachofanya visivyowezekana viwezekane.
It is through God's favor.
Ni kupitia kibali cha Mungu.
When the doctors said you're going to die, you will not die.
Daktari anaposema utakufa, haufi, kwa sababu ya kibali cha Mungu.
Because of God's favor. Unmerited grace comes upon you.
Ile neema usiyostahili inakuja juu yako.
But I am here to plead with you to stand right.
Lakini niko hapa kukwambia uamue kusimama na Mungu.
Stand right with him.
Simama na Mungu. Simama na Mungu.
Be righteous.
Uwe mwenye haki.
Do what you know is right before his eyes.
Ufanye kile ambacho ni sawa na kinatakiwa mbele za Mungu.
Not when people are monitoring you.
Sio unafanya pale watu wanapokuwa wanakutazama.
No, you just do it because you know you have a God who sees you in every corner you go.
Hapana. Unatenda
In every part of your life, he's there. He's in your bathroom, he's in your toilet, he's in every deal that you're having.
kwa sababu unajua huyu Mungu yuko na wewe kila mahali, yuko bafuni kwako, yuko chooni, yuko kwenye kila kona ya maisha yako.
Understand, favor is key for breakthroughs.
Na uelewe ya kwamba kibali ni ufunguo wa mipenyo.
And as we are praying and fasting,
Na kwa sababu tunafunga na kuomba,
we need breakthroughs.
tunahitaji mpenyo.
Favor is key for miracles.
Kibali ni ufunguo wa miujiza.
When you have favor of God,
Unapokuwa na kibali cha Mungu,
miracles locate you.
miujiza inakujia.
You don't go looking for things. Things locate you because of God's favor in your life.
Hautafuti vitu. Kibali cha Mungu kinasababisha vitu vikujie kwenye maisha yako.
What took others years can take you months.
Kilichochukua wengine miaka kinaweza kikakuchukua wewe miezi.
What took others months, it can take you days.
Kilichochukua wengine miezi kinaweza kikakuchukua wewe siku.
What took others days, it can take you hours.
Kilichochukua siku kadhaa kinaweza kikakuchukua wewe masaa.
And what took others hours, it can take you minutes.
Kilichowafanya wengine wafanye kwa masaa kinaweza kukuchukua wewe dakika.
And what took others minutes, it can come in seconds.
Kilichochukua wengine dakika kinaweza kikaja kwa sekunde.
Seconds, your life can change.
Ndani ya sekunde maisha yako yanaweza kubadilika.
I was just briefing my team behind there
Nilikuwa nawaambia timu yangu kule nyuma kwamba inabidi waelewe,
that they have to understand when somebody passes out, when you see somebody has passed out,
mtu anapozimia, ukiona mtu amezimia,
he doesn't pass out for many minutes.
unajua hazimii kwa dakika nyingi.
I think we have doctors here. It's seconds.
Kuna madaktari hapa mnajua, anazimia kwa sekunde,
It's some seconds.
sekunde kadhaa,
But it's still, he can't wake up immediately.
lakini bado hawezi kushtuka hapo hapo.
So people with heart conditions, for example,
Kwa hiyo watu ambao wana matatizo ya moyo,
when you can't get enough circulation of blood and oxygen,
usipokuwa unapata mzunguko wa damu wa kutosha na oxygen,
You can faint because of that.
Unaweza ukazimia kwa sababu ya hilo.
So if you have issues with electricals of the heart,
Kwa hiyo kama una issue na mambo ya moyo,
your heartbeat can stop for some seconds.
mapigo yako ya moyo yanaweza akasimama kwa sekunde kadhaa.
Connor is here? Where is the doctor? Where is the nurse? You know, is it true what I'm saying?
Daktari anathibitisha kinachosemwa ni kweli.
You know? So, you can lie down for like some minutes.
Kwa hiyo unaweza ukalala chini kwa dakika kadhaa.
People, they think you're not waking up.
Watu wanafikiria huamki.
But the doctors or the nurses, when they check, they can feel your heart, the pulse.
Lakini madaktari na manesi wakikuangalia wanasikia mapigo ya moyo.
And if they're monitoring it with Holter machine,
Na kama wanachunguza kupitia mashine fulani,
then the machine will show them for how many seconds the heart went flat.
mashine ile itawaonyesha kwamba kwa sekunde ngapi mapigo yako ya moyo yalisimama.
At most, 3 seconds.
Na kama ikizidi sana, ni waga ni sekunde 3.
If it goes beyond that,
Ikivuka sekunde 3
you can get a stroke.
unaweza ukapata mshtuko wa moyo.
So if you see somebody fainted, maybe they have an underlying heart condition or other conditions, and they stood up, just know they fainted for 3 seconds or so, isn't it?
Kwa hiyo ukimwona mtu amezimia, kwa hiyo ukimwona mtu amezimia afu akaamka, ujue alikuwa amezimia kwa sekunde angalau 3.
Or how many at most? Tell us, we have a doctor.
What you're saying is true.
Okay.
Sawa, anathibitisha.
You understand?
Amen.
So, the rest, they're just napping as the blood now is functioning and all those things and stuff.
Kwa hiyo anakuwa amelala chini wakati sasa damu inaanza kuzunguka na kawaida.
What I'm telling you, 3 seconds means a lot in your life.
Ninachowaambia, sekunde 3 zina maana kubwa kwenye maisha yako.
Because if that person continues blacking out without a heartbeat being heard clearly for more than 3 seconds, either they get a stroke or they get cardiac arrest.
Kwa sababu huyo mtu akiendelea kuwa amezima kwa zaidi ya sekunde 3 bila mapigo ya moyo, anaweza akapata mshtuko wa moyo na matatizo mengine makubwa zaidi.
I don't know other things. And easily they can just die or they can go into a coma. Yeah?
Wanaweza wakafa kwa urahisi au wakaingia kwenye koma.
Because the brain can just shut.
Maana sasa ubongo na wenyewe unaweza ukazima.
Because there is not enough blood circulation.
Maana sasa hakuna damu ya kutosha inayozunguka.
Don't joke with seconds when I say God can change your life in seconds.
Usifanye mchezo na sekunde. Ninaposema Mungu anaweza kubadilisha maisha yako ndani ya sekunde.
If your body itself can change in seconds, you can paralyze
Kama mwili wako unaweza ukabadilika ndani ya sekunde, unaweza ukapooza.
because you did not have enough oxygen or circulation and blood going to your brain.
Kwa sababu haukuwa na mzunguko wa damu wa kutosha unaofika kwenye ubongo wako.
You can get a stroke and you get disfigured.
Unaweza ukajikuta umepooza. Na unaweza ukajikuta unapoteza mpaka mwili wako, umbo lako.
For me, I'm here to tell you, in seconds, you can be configured.
Niko hapa kukwambia, ndani ya sekunde unaweza ukabadilishwa.
Not to be disfigured, but you can be configured.
Sio tu ukabadilishwa kuelekea kwenye ubaya, lakini unaweza ukabadilishwa kuelekea ubora.
Your life can take a turnaround.
Maisha yako yanaweza yakageuzwa.
Changes can come in your life.
Mabadiliko yanaweza kuja kwenye maisha yako.
You know, most of the time, things happen in your life.
Unajua mara nyingi mambo yanatokea kwenye maisha yako.
You could be dating a guy,
Unaweza ukawa una kijana uko naye kwenye mahusiano.
or you could be dating a lady, and you keep on thinking that there is so much.
Unaweza ukawa uko kwenye mahusiano na dada fulani, unaendelea kufikiria kwamba kuna mengi sana.
And then when you ask people, at what point did you make a decision this is the right person?
Halafu ghafla ukiuliza watu, katika hatua ipi uliamua kufanya maamuzi kwamba sasa huyu mtu ndio mtu sahihi?
At what point?
Ni hatua gani iliyokufikisha kwenye hiyo hali?
They tell you so many stories.
Watakupa simulizi ndefu.
I can assure you, most likely, there was something that happens within seconds and this person just felt, I love this person.
Naweza nikakuhakikishia ukweli ni kwamba kuna kitu kilitokea ndani ya sekunde, alafu mtu huyo akapigwa akaamua.
It was within seconds. But we have to keep on looking because the world tells us we need to narrate a story.
Lakini inabidi sasa tuwe tunaendelea kupekua, maana inabidi tuwe na story fulani ndefu
To seal a deal of 1 billion,
ili kuweza kufunga dili la bilioni 1.
you can take so much to convince.
Unaweza ukatumia muda mrefu sana kushawishi ili hilo dili liweze kutiki.
But for it to go through, it needs one man to stand and say, it is done.
Mtu mmoja asimame aseme imekuwa. Amen.
It takes one man to make a signature.
Mtu mmoja aweke sahihi.
How many minutes do you need to sign?
Hivi inakuchukua masaa mangapi, dakika ngapi kuweka sahihi?
It's just seconds.
Ni sekunde tu.
Do we ever sit and reflect on life and how it goes, you know?
Hivi watu tunakaa chini tunatafakari maisha yalivyo kweli?
Why don't you believe that's how God works?
Kwa nini usiamini kwamba Mungu naye anafanya kazi hivyo hivyo?
Why don't you believe that one word today can carry you as you leave this place?
Kwa nini usiamini kwamba neno moja leo linaweza likakubeba unapoondoka mahali hapa?
And that one word can change your life.
Na hilo neno moja likabadilisha maisha yako.
He was testifying.
Alikuwa anashuhudia.
Come here, come.
Njoo.
You said 6 years.
Miaka 6 eh?
6 years.
Ulisema miaka 6 eh?
And it was here.
Na ilikuwa ni hapa.
Said you will drive expensive cars, you'll drive good cars.
Liambao utaendesha gari zuri.
How many hours did it take for me to pray for you or to say a word for you?
Ilichukua masaa mangapi kukuombea, kusema?
Or, how long did it take?
Ilichukua masaa mangapi
It took few hours to purchase the car.
kununua gari?
Because you purchase when you pay.
Kwa sababu unainunua.
Once you have done the transaction, you are paid. The rest is just procedures of the car to car.
Yaani gari inakuwa miliki yako ukitoa hela. Kabla na baada hapo ni story tu.
And let me show you something.
Ngoja nikwambie kitu.
It's not even paying the car. It's the day you made the decision, this is the car I want. That's when you get the car.
Ni ile siku utakayofanya uamuzi kwamba hili gari ndio nalitaka, hiyo siku ndio umelinunua.
The minute he made the decision, this is the car I want, and you believe in it, it doesn't matter whether it will come after 5 years.
Unapofanya uamuzi na ukauamini, haijalishi kama itakuja baada ya miaka 5.
It is that moment that you made that decision, this is the car I'm going to drive.
Huo wakati ambao umefanya uamuzi kwamba hili ndio gari nitakaloendesha.
Show us the car. I think I showed.
Tuonyeshe gari.
The machine is, I saw. Which car is this?
Ni gari gani?
Everest, I don't know what. Which one?
So Ford Everest Platinum 2025.
Where?
Hallelujah. Hallelujah.
Hey!
Hey, 2025.
This morning and yesterday, especially since last night,
Unajua tangu jana usiku
I was thinking of the grace that I carry.
nilikuwa naitafakari neema ambayo nimeibeba.
I was thinking of how simple I am and how things can happen to those who believe.
Nilikuwa nawaza namna gani niko tu naonekana kawaida, lakini vitu vinaweza vikatokea na waamini.
And I started looking at my life and how Reverend Teresia prophesied to me, how Major One prophesied to me, how Benny Hinn, how certain men have spoken.
Nikaanza kuangalia maisha yangu na namna ambavyo Reverend Teresia alinitabiria, Major One, Benny Hinn, watumishi wa Mungu fulani walionitajia, waliosema neema ambayo ninayo.
But Reverend Teresia is the one who said the grace that I have, together with Major One. Major One broke it into 7 colors.
Major One alielezea ile neema katika rangi 7.
But all of them, as they were talking,
Na wote walipokuwa wanaongea
they spoke of the grace I carry for prosperity.
waliongelea kuhusiana na neema ya mafanikio niliyobeba.
All of them.
Wote, wote.
So I woke up thinking of those people who stay connected to me and believe in me and believe in my God and believe in every word I say,
Nikaamka nikiwaza wale watu ambao wanaendelea kujiungamanisha nami, wananiamini, wanamwamini Mungu wangu, wanaamini kila neno nalosema.
and they walk with it, how they get transformed.
Hallelujah. Na wanasimama nalo. Namna gani wanabadilishwa?
Do you know why such people like him, who are not always here, but they come once, once?
Unajua kwa nini watu namna yake ambao sio kila siku nawaona, lakini wanakuja mara chache chache?
Because when they are coming, they come believing.
Maana wakiwa wanakuja, wanakuja wanaamini, wanakuja na ushuhuda, wanakuja wakiwa na imani.
They come with that testimony, they come believing. They have not taken it for granted. They have not become familiar.
Hawajachukulia kwa wepesi, hawajazoea neema.
They come, they receive, they go and put it in place.
Wanakuja wanapokea, wanaenda wanatendea kazi.
They come back. You remember the last time he was here, yeah? He testified, he gave us the carpet.
Unakumbuka mara mwisho alikuwa hapa, alishuhudia, akatoa makapeti.
Look at that machine.
Hebu ona hilo gari. Hallelujah.
Look at that machine.
Hallelujah.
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 Who is next?
Sasa nani anayefuata?
Because the favor of God. It's not because hajapewa juu amesoma sana kuwashinda Watanzania wengine walio Bongo.
Yeah, not because he is very well learned more than many Tanzanians.
Au umesoma kuwashinda Watanzania wote?
Hapana.
We ni mfanyabiashara kushinda Watanzania wote? Ni kibali cha Mungu.
It is the favor of God.
Na neema na mafuta unayoyaheshimu na kutii itafanya kazi kwa maisha yako.
And the grace that you honor is going to work in your life.
Na ndio mimi huwa nawaambia, sio swala la kugaragara na magoti.
And that is what I tell people. It is not about walking on knees.
Ni nini kiko moyoni mwako?
It is what is in your heart.
Ni nini kiko moyoni yako kuhusu Mungu wangu?
It is what is in your heart about my God, about your prophet.
Kuhusu nabii wako, nini kiko moyoni mwako?
What is in your heart?
The first day you came here, you had what?
Yes.
Did you have a bicycle perhaps?
Siku ya kwanza ulikuwa na nini labda ulivyokuja hapa?
Did you have?
Nilikuwa sina kazi, sina hela, nilikuwa sina chochote.
Kuwa na chochote.
Nilikuwa natafuta kazi though, ila niliambiwa
Ndio anaka kuprofesaia, my daughter, the one in Canada.
yes.
Yeah. Yes.
Kanaambia utapata kazi lakini wewe ni mfanyabiashara. Kwa mfanyabiashara mkubwa, you travel a lot, you're gonna have a nice cars, expensive cars.
Amen.
Basi na mimi uniletee dhahabu juu naona umejaa sana. Wacha tu nijiombee kwa madhabahu basi.
Kwa kweli.
Because naona amejaza dhahabu yani.
Nyingi sana, nyingi.
Me, I love gold so much. Sasa nijiombee tu.
Yeah. Kweli kabisa, kweli.
Ajua na uhuru wa kuniletea dhahabu.
Yes, yes, yes.
All day.
Hallelujah.
Also, my car is coming. Watch this. My car is going to be coming soon.
Amen. Woo, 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 woo.
No, there's no competition, yeah?
Hallelujah. Wala hata sio mashindano.
Kila mtu na ya kwake.
Kwa kweli kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then you started business.
Yeah, sure, mom.
Akaanza biashara.
Kaanza biashara.
I remember the last time you were here, you said your biashara had gone to 300 million worth or something. Now it's worth how much?
It's worth a lot. Last year I bought a house at Mikocheni.
What?
Kanunua na nyumba Mikocheni.
I was going to call you in my office and ask you, before you, I see you're showing us a card. Have you bought a house? So thank you.
Nilikuwa nataka nikuite nikuulize.
So hiyo tumemaliza kwa madhabahu.
Yeah, last year I come here to testify.
Unaonesha gari una nyumba umenunua?
I bought a house. I had a contract with factories in China.
Wow.
Yeah, right now I'm just manufacturing my own T-shirt.
Mikataba na makampuni kule China.
I come one for you. I sell my car.
Oh, they're in your car.
Yeah,
You should have brought them. We bless them. You're manufacturing your own T-shirts now and supplying.
Kwa anatengeneza t-shirt zake mwenyewe. Na
Zimbabwe, Kenya, Burundi, Congo, Zimbabwe, Malawi, all this stuff.
We need T-shirts for DOZ because of Fire of Revival.
tunahitaji t-shirt za DOZ kwa ajili ya moto wa uamsho.
We need T-shirts for DOZ.
Tunahitaji t-shirts.
We bless God for you.
Tunambariki Mungu kwa ajili yako.
May God continue to multiply you because you have come to testify from, yani amekuja kuongelea pale neema aliyoipokelea.
Mungu aendelee kukuongeza. Maana umekuja kushuhudia. Yes, yes, yes.
Sio kama wengine unakuta eti sasa juu Mungu amewainua wameenda kwa madhabahu wanaonekana ni makubwa. Ashindwe nyenye. Sio bure mtaanguka sehemu moja. Amekuja kushukuru pale alipotoa neema.
Yeah. Yeah. Yes. Amen.
Sasa basi uoe mwanangu. Lakini umlete tu mzumzum tuone kama yuko sasa, sija kakuvuruga juu ya walikukataa wakati hukuwa kazi, sasa unayo.
Thank you, Mama.
Sasa naomba ulete pia ukimpata uje tu na unamwambia tunaenda kuabudu sehemu hivi, afu unanifinyia. Yukuzi atanifinyia, alafu mimi nitakuwa tu niko
Hallelujah.
Sikuzi utanibonyezea eh? Yeah, alafu tutajua yukoje. Ndio uwe sealed at least. So we really thank God for you. May God lift your business.
Mungu ainue biashara yako.
May you continue going to high heights.
Uendelee kupanda viwango vya juu.
May the devil never get a door to come and distract you or to come and destroy what you have received.
Ibilisi asipate nafasi ya kuharibu ambacho umepokea.
May favor continue working in your business.
Kibali kiendelee kutenda kazi kwenye biashara yako.
I'll come to bless the car after.
Nitakuja kulibariki gari baada ya ibada.
Yeah, I'll come to bless the car after.
Nitakuja kulibariki baada ya ibada.
Hallelujah. God bless you. So you see, if you need t-shirts from China, from where he's doing that business.
Haleluya, Mungu akubariki. Kwa hiyo kama mnahitaji t-shirt anahitaji.
We need to support each other.
Inabidi tusaidiane sisi kwa sisi, tusapotiane.
Amen. Amen and amen. So I've come because of that favor. That's why I've come for this service, because there's favor.
Ndio maana nimekuja kwa ajili ya ibada.
This service, there is favor, and I need at least about 5 people.
Kibali. Ibada hii kuna kibali. Nahitaji kama watu watano.
I don't need a crowd. Nahitaji watu watano ambao wanasema hii ibada ni ya kwangu.
5 people who said that this is my service.
Hao watu watano wapokee kibali cha kwenda kununua magari kama huyo.
Let them receive favor to buy cars like this person.
I was just thinking,
Nilikuwa nawaza
just this year, this is the second car I'm going to bless.
mwaka huu tu. Hili ni gari la pili naenda kulibariki mwaka huu.
This is the second car I'm going to bless.
Ni gari la pili, gari la pili naenda kulibariki.
Si Freddy naye amekuja tumembarikia gari this year.
Yes, yes.
Sasa na mimi nimewaambiaje? Niliwaambiaje juzi hapa? Nilisema kutakuwa na watu watapata magari mangapi mwaka huu? New year, I even tested.
Yeah. Yeah, I said it mwaka mpya.
I even said new year. See what the Lord is doing.
Ona Mungu anachofanya. Hallelujah.
Why are you not trusting him?
Kwa nini huyu Mungu haumtumaini?
Don't, the problem you keep on thinking.
Tatizo unaendelea kuwaza sana.
Mimi hata sina hela ya school fees.
I don't have school fees.
Hata sina sijui nini.
I don't have this and this.
Wewe sijakuambia na kukuuliza una nini. Siku ya kukuuliza una nini nitakuja.
I've not asked you what do you have.
Leo nimekuja kukuambia kibali cha Bwana kikiwa juu ya maisha yako, hakuna atakayezuia.
When I have to, I will ask you, but I've come to tell you, the favor of God, if it's upon your life, there is no one that can stop the blessings of God over your life.
Baraka zake zitakunyeshea.
Amen.
Uamini.
You should believe.
Nataka tu muamini Mungu.
I want you to believe in God.
Acha kuamini kule ulikotoka.
Stop believing where you're coming from.
Amini kule unakoenda.
Believe where you are heading to.
Kuko juu zaidi.
Then you are going to a high place.
Ni mahala pazuri.
It is a beautiful place. Amen.
Mahali hapa ni pazuri kama nini.
Kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika.
Uwepo wako umewako umeni. Let me tell you somebody.
Ngoja nikwambie kitu.
This year, the Lord told me, you see, I'm even trying to give word I can't.
Mwaka huu Bwana ameniambia. Unajua hata anashindwa kutoa neno.
The Lord said this year, He's going to touch my people.
Bwana alisema mwaka huu atagusa watu wangu.
My people.
Watu wangu.
Meaning what?
Maana yake nini?
The people I bring to him.
Watu ambao ninamletea anaenda kuwafanyia jambo.
He's going to do something in his life. Because you are his.
Maana wewe ni mtu wa Mungu.
But you have been given to me.
Lakini Mungu amekabidhi kwangu.
So I take you to him to remind him these are your people, Father.
Kwa hiyo ninakuchukua na kupeleka kwake. Kumkumbusha kwamba Baba, hawa ni watu wako. Haleluya.
This year, you're going to see victory.
Mwaka huu mtaona ushindi.
If you want to know what I am saying is true, that's why we have started with a few challenges.
Kama nataka kujua kama ninachosema ni kweli, na ndio maana tumeanza na changamoto chache chache.
Challenge number one.
Changamoto ya kwanza, mmoja wa watu wetu hapa
One of our people here got a stillbirth.
akajifungua mtoto ambaye alifariki.
Right now, we have an elder
Sasa tuna mzee wa kanisa
at Jakaya.
Jakaya Kikwete pale amelazwa.
But guess what?
Na unajua ni kimetokea?
All of them, they are overcomer.
Wote ni washindi.
All of them, they are overcomer.
Wote ni washindi, wote ni washindi.
I'm here to tell you, our elder is not in ICU anymore.
Niko hapa nikwambie, mzee wa kanisa ametoka ICU. Hayuko tena ICU.
She's no longer in ICU.
Hayuko tena ICU.
Yesterday, the sister told me when I was leaving,
Jana dada ndugu yake ameniambia wakati naondoka,
after the day you stepped here,
akasema tangu ile siku ulipokanyaga hapa
everything changed.
kila kitu kimebadilika
And things started moving with a speed.
na vitu vikaanza kwenda kwa kasi.
Today, she's in normal ward.
Leo yuko kwenye wodi ya kawaida.
She's just going to go to the normal ward. And tomorrow, the day after, she'll be discharged.
Ameenda wodi ya kawaida. Kesho kutwa ataruhusiwa atoke.
So you're going to see healing happening in this year.
Hallelujah. Mtaona uponyaji mwaka huu.
And stop planning on how you will be healed.
Na acha kupanga namna gani utapona.
Search your prophet.
It is God who will decide how you will be healed.
Ni Mungu ndiye anayeamua unaponaje.
Make a decision to be healed.
Fanya uamuzi wa kuwa unaponywa.
Make a decision not to walk with that bitterness, that pain.
Fanya uamuzi kwamba hutatembea na machungu na maumivu.
Jesus, when Gabriela was testifying, I was saying, this is really demonic. I thank God for calling me to deliver people. Such a beautiful young lady
Gabi alipokuwa anatoa ushuhuda nikasema kweli hii ni roho tena akipepo.
having such anger.
Hebu vuta picha binti mrembo vile ana hasira kiasi hicho.
It was demonic.
Ilikuwa ya kipepo kabisa.
But she has been delivered.
Lakini amefunguliwa.
That's why we have to deliver you.
Ndio maana inabidi na wewe tukufungue.
I just called them here, prayed for them.
Nikawaita nikawaombea, ile hasira ikapotea.
Anger disappeared. These days she has peace.
Siku hizi ana amani.
I've been thinking so much of people who don't have prophets in their lives.
Hallelujah. Yaani nawawaza sana watu ambao hawana manabii kwenye maisha yao.
I don't know how they live.
Sijui wanaishije.
It's key to have a prophet in your life.
Ni muhimu kuwa na nabii kwenye maisha yako. Ni muhimu.
It is key to have a prophet in your life.
Ni muhimu kuwa na nabii kwenye maisha yako.
It is key to have a spiritual covering.
Ni muhimu pia kuwa na funiko wa kiroho, mtu anayekufunika kiroho.
I thank God because in this church, demons don't breathe.
Namshukuru Mungu. Maana kwenye ile kanisa mapepo hayahemi.
Yeah, so if you see yourself not moving, it's your mind.
Kwa kama ukijiona upige hatua ni akili yako mwenyewe.
But demons don't breathe here.
Mapepo hawahemi hapa.
They can only breathe outside there.
Wanahema huko nje tu, huko nje.
Like 500 meters away.
Mita 500.
Not in this frequency.
Sio hapa, sio kwenye haya mazingira.
Because we deal with demons.
Maana hapa tunashughulikia mapepo. Hallelujah.
When the favor of God that is going to come upon your life,
Kibali cha Mungu kikija juu ya maisha yako,
the things you couldn't do last year, you're going to do them with speed.
yale mambo ambayo hujayafanya mwaka jana, mwaka huu unayafanya kwa kasi.
And I want you to believe you're going to do them.
Na nataka uamini ya kwamba utayatimiza.
I said, how many people are going to have cars this year?
Nilisema wangapi wanakuwa na magari mwaka huu?
I said, how many?
Aha, ulisema nilisema wangapi?
I said, how many? 10 or 5? I said, how many?
Hey, ulisema wangapi?
I said 10.
Nilisema wataendesha magari.
They are going to drive cars. And on Sunday, I prayed for people, even to change cars.
Na Jumapili nikaombea watu wabadilishe magari.
When I say people are going to receive cars, even if you have a car, don't sit.
Nikisema watu watapokea magari,
Not unless you're comfortable with your car.
hata kama una gari usipumzike, yani usilizoee.
I called her the other day. I told her, my daughter, I've been praying.
Nikamwambia mwanangu, nimekuwa naomba
Now, you, my people, you need to stop escorting me with Vitz.
muache kunisindikiza na Vitz.
I want these black cars, white cars.
Nataka magari meusi haya.
I want nice cars to follow me.
Magari mazuri ya kueleweka. Magari ya kueleweka, yes.
Not because I'm going to buy, because God is going to bless you.
Sio kwa sababu naenda kununua. Mungu anaenda kuwabariki. Yes. Yes.
God is going to bless you.
Mungu anaenda kutubariki. Ehe.
At least, even a RAV4.
Angalau. Angalau RAV4 basi, angalau. Angalau.
Get a RAV4.
Angalau RAV4.
Just get SUV.
Ehe.
Get SUVs. Get SUVs.
Gari kubwa kubwa la juu angalau.
Let us get ready for fire of revival, somebody.
Hallelujah. I receive it in Jesus' name.
It is done, Mama.
I'm receiving it in Jesus' name.
It is done.
Imekuwa.
It is done.
It is done, my prophet.
We are going to drive nice cars.
Oh yes. We are going to drive.
I want
Nataka.
next year time like this, I will say, can you show me camera all the cars in the parking?
Mwakani muda kama huu. We. Tasema kamera, hebu piga picha magari yaliyoko hapo nje.
By the way, we are supposed to move out of this place in 2 weeks.
Hey. Unajua tuna wiki mbili inabidi tuhame hapa.
We don't have a place, but we're going to move.
Hatuna pa kuhamia lakini tunahama.
If God speaks to you, you know of a place, tell us, please. We are ready to move.
Kwa hiyo kama kuna mahali unapajua tuko tayari tuhamie hapo, tafadhali toa taarifa.
So those who are helping us to look for a place, please look for a place with a bigger parking.
Tuna wiki mbili tu. Tafadhali mnaotafuta maeneo, eneo liwe na parking kubwa ya magari. Eneo liwe na parking.
Look for a place with a bigger parking.
Eneo lenye parking kubwa ya magari.
Because God is going to bless my people.
Maana Mungu anaenda kutubariki.
They are going to park cars.
Watu tunaenda kupaki magari.
Ladies, be careful.
Wadada kueni makini.
You see, God has started with my sons this year.
Unaona mwaka huu ameanza vijana wa kiume.
Hey, have you noticed something? Is your frequency okay?
Hebu je, frequency ziko vizuri?
Sons, are you in the house this year?
Vijana wa kiume mpo?
Are you in the house this year?
Mpo?
Watu lazima waache kuwacheka.
Aha.
Lazima hata Faraja ataendesha gari huu mwaka.
Oh, hallelujah.
Lazima ataendesha.
Yes, yes. Yes, yes, my prophet.
You are going to possess a car.
Yes. Ah, yes.
How, I don't know.
Yes. Yes.
But God is going to make a way where it seems to be no.
Mungu atafanya njia pasipo na njia.
There is restoration.
Kuna urejesho. Yes.
Some of you may be asking, where am I being restored?
Yes. Wengine mnauliza narejeshewa wapi?
You became too familiar with the grace that I carry.
Ulizoea. Na nilizoea neema niliyoibeba.
You started playing around with the anointing.
Ukaanza kucheza na mafuta.
It's no longer working for you like it used to work.
Kwa hiyo hakufanyii kazi kama ilivyokuwa anakufanyia kazi hapo kabla.
But there's restoration.
Lakini kuna urejesho.
It is going to start working better than before.
Urejesho utaanza kufanya kazi bora kuliko ilivyokuwa kabla.
Your faith is restored.
Imani yako imerejeshwa.
Your belief is restored.
Imani yako imerejeshwa.
You are not going to be shaken. You are not going to be held by anything.
Hautatikiswa tena. Wala hautazuiwa na chochote.
I have come to announce the favor of God is coming to visit us in this church.
Nimekuja kutangaza kibali cha Mungu kinakuja kututembelea kwenye hili kanisa.
Receive favor in your business.
Pokea kibali kwenye biashara.
Receive international doors favor.
Pokea malango ya kimataifa.
Let doors of international open up for you.
Malango ya kimataifa ya kufungukie.
And I am not saying doors of only traveling,
Na nisemi malango ya kusafiri tu, hapana.
but I am saying doors of even international people looking for you.
Lakini nasema malango ya watu wa kimataifa wa kutafuta wewe.
You working with international people, not just local people, but you work even with international people.
Ufanye kazi na watu wa mataifa mengine, sio watu wa ndani tu, lakini ukazi na watu wa mataifa mengine.
Get married to international people.
Ukaolewe na watu wa mataifa ya nje.
Marry international people.
Ukaolewe na watu wa mataifa ya nje.
Let international doors open up for you.
Malango ya kimataifa ya kufungukie.
That is the favor I am talking about.
Hicho ndio kibali ninachokiongelea.
You do business with international people.
Ufanya biashara na watu wa nje.
Receive that favor.
Pokea hicho kibali.
Receive that favor.
Pokea hicho kibali.
You have started the year with standing with God.
Umeanza mwaka kwa kusimama na Mungu.
You are standing right with God.
Umesimama vizuri na Mungu.
Favor must come for you.
Kibali kimekujia.
And I see most of you, you have what it takes.
Na waona wengi wenu unavyo vigezo vistahilishi.
You have the keys that opens doors of favor.
Una zile keys za kufungua malango ya kibali.
Number one is salvation.
Funguo ya kwanza ni wokovu.
I see if you're a born again Christian, this is your year of fire, of revival and awakening.
Kama wewe ni Mkristo aliyeokoka, huu ni mwaka wako wa moto wa uamsho na kuamka.
It is time for your victory.
Ni wakati wa ushindi wako.
Hauwezi kuwa umeokoka alafu kibali cha Bwana hakipo kwa maisha yako.
You cannot be saved and you have no favor of God in your life.
Hapana.
No.
Kilichomwokoa Yusufu ni kuwa na hofu ya Mungu.
What saved Joseph? It is to have the favor of God.
Nawe uliye na hofu ya Mungu, nimekuja kukwambia hayo yote umekuwa ukipitia, Bwana amekuwa nawe kama alivyokuwa na Yusufu, nawe yuko nawe.
You have the fear of God. I have come to tell you everything that you have gone through, God is with you. Just like the way he was with Joseph, he is with you.
Nimekuwa nikiangalia baraka za Mungu vile zinavyotembea.
I've been looking the way the blessings of God move.
Ukiangalia ukoo wa Abraham, Abraham alitamka baraka, alitamka baraka kwa Isaac.
When you look at Abraham's clan, Abraham pronounced blessing. Pronounced blessings to Isaac.
Isaac akatamka baraka kwa Yakobo, Yakobo akatamka baraka kwa Yusufu.
Isaac pronounced blessings to Jacob. Jacob pronounced blessings to Joseph.
Wakaendelea, ikaendelea kwa ukoo kwa ukoo.
And it continued and continued in every generation.
Nami nimekuja na baraka.
And I have come with blessings.
Baraka za Abraham ziko ndani yangu.
Blessings of Abraham are in me.
Baraka za Isaka ziko Ndani yangu.
Isaac's blessing are in me.
Baraka za Yakobo ziko ndani yangu.
Jacob's blessings are in me.
Baraka za Yesu ziko ndani yangu.
Jesus' blessings are in me.
Nimekuja kuziachilia zikafanye kazi kwa maisha yako.
I have come to release them so that they can work in your life.
Walipata kibali
When you get favor,
juu kuna mzazi ametamka baraka.
because there is someone who pronounced blessings to you.
Leo sijaja kutamka baraka tu kama nabii, lakini nimejihisi kama mzazi.
I have not come to pronounce blessings as a prophet, but I feel like a parent.
Kuna pia kibali kinaweza kikaja maishani mwako.
There is favor that can come on your life.
Nikitamka baraka kwa vitu fulani kwa maisha yako.
When I pronounce blessings in certain areas of your life,
Mtaona ninachowaambia.
you are going to see what I'm telling you.
Mnaona, mtakiona kwa macho yenu.
You are going to see it with your own eyes.
Hata watu wakija wabarikiwe na ondoke kwa kanisa, msisahau kuhesabu hao watu kwenye mahesabu tunayoyafanya.
Even if people come and they get blessed and leave the church, don't forget to count them.
Anzeni kuhesabia huu mwezi.
Start counting them this month.
Start putting in the list.
Hebu anzeni kuweka kwenye orodha.
Ibada ya mwakani siku kama hii tutaisherehekea hivi.
Next year's service, day like this, people will be receiving in speed.
Watu wataanza kupokea kwa mwendo kasi. Leave it, leave it for now. Kwa mwendo kasi.
Acha kwa sasa. In speed.
We have been praying and fasting.
Tumekuwa tunafunga na kuomba.
And I've always told you, when a prophet calls for prayer time,
Na nimekuwa nawaambia, nabii akiita muda wa maombi,
there is something changing in the realm of the spirit.
kuna kitu kinabadilika kwenye ulimwengu wa roho.
Prophets don't call for prayers like anybody else.
Manabii waga hawatangazi maombi hivi hivi.
They call because the heaven has spoken.
Wanatangaza kwa sababu mbingu zimetamka kitu.
If you look at the way we've been having flow of prayers,
Ukiangalia namna ambavyo tumekuwa tuna mtiririko wa maombi,
the testimonies I've been receiving.
shuhuda ambazo nimekuwa napokea.
Elizabeth is here. I prophesied to her on 31st, on the first when I was leaving, about a job, and the job located you.
Elisa, tarehe 1 ile nilipokuwa naondoka, nilikuwa namtabiria kuhusu kazi na ile kazi ikakujia.
Even 2 weeks are not yet over.
Hata wiki mbili hazijapita,
But the job located her.
tayari ile kazi imemfikia. Hallelujah.
There is speed in this year.
Kuna kasi mwaka huu, kuna kasi.
Why?
Kwa nini?
Because fire moves with speed.
Maana moto unaenda na kasi.
That is why one house can catch fire
Na ndio maana nyumba moja inaweza ikaungua ikasababisha mtaa mzima na wenyewe ukaungua kwa sababu ya kasi kwenye moto.
and it burns the entire place. Because of the speed. It moves with speed.
Moto unaenda na kasi.
So this year we're going to have speed.
Mwaka huu tutakuwa na kasi, kasi, kasi.
Speed. However, I've just been reminded, my daughter, it is done.
Lakini nimekumbushwa imeshakuwa.
You know you have a prophet. When she speaks, things happen.
Nabii akisema mambo yanakuwa.
And even more will come looking for you.
Na zaidi na zaidi atakujia.
It's not because you are so qualified.
Sio kwa sababu una vigezo stahilishi sana.
No, it's because of God's favor.
Hapana. Kwa sababu ya kibali cha Mungu.
The grace is sufficient.
Neema inatosha.
I've just remembered before I finish. I'm finishing now, just to be standing.
Simameni ndio tunamaliza.
I had a dream. I've been having dreams.
Nimekuwa naota ndoto.
And in this particular dream,
Na kwenye hii ndoto
we were somewhere in a mission,
tulikuwa mahali tumeenda kwa ajili ya umisheni.
and we had finished.
Na tulikuwa tumemaliza.
But then I decided to enter into a truck, like, you know, these small trucks that carries a canter, you know canter? But it's open, like it's open, yeah?
Ni kama kupanda
It has, so unaona zenye zinabeba ma mattresses hivi ndogo.
kwenye kenta, magodoro na kadhalika.
And then there was a car like that.
Kwa kulikuwa kuna gari la namna hiyo kenta, nikapanda.
And I entered. My people entered.
Na watu wangu wakapanda kwenye ile kenta.
I could see. I don't want to name people, but I could see a lot of you entering.
Nilikuwa nawaona. Nilikuwa naona wengi wenu tunaingia wote kwenye ile kenta.
You all came in until I was like, but this canter, is it going to hold all of us?
Nikaa mpaka naanza kupata wasiwasi kwamba hii kenta itaweza kutubeba wote maana tunakuwa wengi.
And I kept on speaking.
Nikaendelea kuwa nazungumza.
And all of you are standing like the way you're standing, listening to me.
Na ninyi wote mkawa mmesimama kama msimama mkinisikiliza.
But there was another one on the side.
Lakini sasa kulikuwa na nyingine tena pembeni.
It was a very expensive car, and it was big.
Lilikuwa gari la gharama zaidi alafu lilikuwa kubwa.
And it had other servants of God
Lilikuwa na watumishi wa Mungu wengine na watu wengine pia.
and other people. But mostly people who are serving.
Lakini zaidi watu wanaotumika.
People serving and a few who are not serving.
Watu wanaotumika na wachache ambao hawatumiki.
And they were on the side.
Walikuwa wako kwa pembeni.
But they were in another car on the side. There was another car on the, like they were standing just in front of the car.
Kulikuwa na gari lingine walikuwa wamesimama mbele ya gari.
And they all wanted to go into that car.
Na wote walitaka kupanda kwenye lile gari.
I remember that car was like blackish.
Nakumbuka ile gari ilikuwa kama rangi nyeusi.
Dark. As I continued talking, our truck
Nilipokuwa naendelea kuongea, lile kenta letu sasa likaanza kutikisika.
started shaking. And I was wondering what's happening.
Nikaanza kuwaza nini kinatokea.
This car that was beside us fell on these servants of God
Ili gari lingine ambalo lilikuwa pembeni yetu likawaangukia watumishi wa Mungu.
and then hit our car, and our car also fell.
Likagonga gari letu, gari letu pia likaanguka.
But all of us who were in that car that was in the car, we all came out without a scratch.
Lakini wote sisi tuliokuwa ndani ya gari lile wote tulitoka vizuri.
Nobody had a scratch.
Hakuna hata mmoja aliyechunika mahali popote.
We all came out and stood.
Tukatoka tukasimama.
I started asking for certain people who are here.
Nikaanza kuwaulizia watu fulani.
I'll ask, where is so and so?
Nikawa nauliza fulani yuko wapi?
And then some of you, you are saying, is there.
Wengine wenu mkawa mnasema huyu yuko pale.
When I looked, the other people, yani ile gari ilikuwa inawakata vichwa.
Nikiangalia wale wengine
Umeshaona ajali, watu vichwa vimekatwa. So the heads were separated with the bodies.
vichwa vilikuwa vimetenganishwa na miili, hasa wale watu wa muhimu wale.
Especially the key people. So I was like, but where is Teddy? Where is so and so? I was looking for my protocols.
Nikaa nauliza sasa, na watafuta protocol wangu.
And then they're like, he's there.
Wakasema wale pale.
And people kept on showing me. I said, no.
Nikasema hapana.
That is not the head of my daughter.
Hicho sio kichwa cha mwanangu.
My daughter cannot die.
Mwanangu hawezi kufa.
I cried that night.
Nililia ule usiku.
I cried. I said, call for me, Alex.
Nililia. Nikasema mwite Alex.
Alex, where is Teddy? He said, but Teddy was here with you.
Teddy yuko wapi?
I said, but she's not in this truck.
Akasema Teddy alikuwa na wewe. Nikamwambia simuoni kwenye hii kenta.
Where is she? And where are the others?
Yuko wapi? Wengine wako wapi?
But everyone was saying, Teddy's in that car.
Kila mmoja akasema Teddy yuko kwenye ile gari.
Let's go and look for her head. Let's go look for I said, no.
Hebu tukatafuta kule. Nikasema hapana.
I cried until I woke up when I was swollen.
Nililia mpaka nikaamka nimevimba.
Then as we were crying, Teddy appeared from this side.
Nilipokuwa nalia, Teddy akatokea upande mwingine.
And I said, Teddy, where are you coming from?
Nikamwambia Teddy umetokea wapi?
And I was hugging her, crying, saying, you're here.
Nikaa namkumbatia, naambia umefika huko.
Please, somebody tell me this is Teddy.
Hebu nieleze kama huko kweli ni Teddy ninayekumbatia.
I said, Mama, I rushed to go and get water for you.
Akasema mama, nilienda kukuchukulia maji.
Me, I cannot go anywhere outside the car you are in.
Siwezi kwenda kokote nje ya gari ambalo uko.
And I said, oh God, thank you.
Nikasema yeye Mungu asante.
I woke up just looking for her and hugging her.
Nimeamka namtafuta nimkumbatie.
And everyone was in shock what was happening.
Kila mmoja alishtuka.
And the Lord started revealing to me that this year, you have to be very keen.
Na Bwana akaanza kunifunulia mwaka huu, kuweni makini sana.
Stay in the boat that I'm riding in.
Hebu kaeni kwenye hii boti ambayo nipo.
Don't be distracted.
Msiondolee umakini kabisa.
Stay in the boat that I'm floating in.
Hebu kaeni ndani ya meli ambayo nipo.
Stay in this bus of fire of revival and awakening.
Kaeni kwenye hili basi la moto wa msho na kuamka.
I don't know whether I'm talking to somebody.
Sijui kama naongea na mtu anayenielewa.
Don't be distracted.
Msiondolee umakini.
You will be saved through the calamities and disasters that are coming because of staying in this car of fire of revival and awakening.
Mtaokolewa toka kwenye majanga na mambo mabaya ambayo yanakuja kwa sababu ya kukaa kwenye hili basi la moto wa uamsho na kuamka.
You are going to see calamities, disasters that you can't imagine.
Mtaenda kuona majanga na mambo ya kutisha ya kiwango cha juu.
But you will be saved by speaking the truth and speaking the gospel of Jesus Christ.
Lakini mtaokolewa kwa kunena kweli na kuiongelea injili ya Yesu Kristo.
Speaking the gospel of Jesus Christ.
Kuiongelea injili ya Yesu Kristo.
Why did this man of God die like that?
Kwa nini watu hawa wa Mungu walikufa namna hiyo?
Through such a bad accident.
Kupitia ajali mbaya sana.
And we have just seen that the favor comes to those who are standing right with God.
Na tumeona kwamba kibali kinakuja kwa wale ambao wanasimama na Mungu vizuri.
I've been talking to you people so many times about it's a season to stand right with God.
Nimekuwa nikiwaambia nyewe watu mara nyingi kwamba ni wakati wa kusimama na Mungu kwa kumaanisha.
Hebu acheni kuwa mguu mmoja ndani mwingine nje. Kaeni eneo moja.
Stand right with God.
Utaokolewa kutokana na majanga yanayopita.
You'll be saved from all the calamities.
Na ina maana haya majanga hayatakuwa yakipita mbali na wewe, ni sehemu unaona hili ni janga, Mungu ameniokolea.
That means you'll be seeing the calamities happening.
I was thinking of her. I was thinking of certain people here.
Kwa kuna watu nilikuwa nawaza.
How? Because I know my children.
Na wajua watoto wangu.
How at some point she found herself in a place she doesn't know how she'll ever get out of it.
Namna ambavyo ajikuta mahali ambapo hajui anatokaje.
When she comes out of it, she says, Mama, it's only your God.
Akitoka anasema mama, ni Mungu tu.
I don't know how I've come out of it.
Sijui nimetokaje.
Because there's a time in life, there's nowhere where it's safe.
Kwa sababu kuna wakati kwenye maisha hakuna mahali palipo salama.
Where you're thinking it's safe might not be safe.
Ukifikiri pana usalama, hapana usalama wowote.
It's only in the hands of God
Ni katika mikono ya Mungu tu ndio tunakuwa na usalama.
that we are safe. So God reminded me that last week I was saying people are going to be exposed. And I spoke of good things. They will be exposed even in good things.
Na nilikuwa nasema kwamba kuna watu wataibuliwa, na nilikuwa naongelea kwa upande mzuri.
But today the Lord said, I should also remind you that you're going to see many servants of God being exposed.
Lakini leo Bwana anasema niwakumbushe mtaona watumishi wengi wa Mungu wakiumbuliwa,
And some of them,
wengine kwa ghafla mpaka wakiuliwa.
We are in times that we can't play around with God's work.
Tuko katika nyakati ambazo hatuwezi kucheza na kazi ya Mungu.
Could you switch on this fan? We are in a season where we can't joke.
Tuko katika wakati ambao hatuwezi kucheza.
Stay with me.
Hebu simama na mimi, tulia.
If you see me going otherwise, please call me.
Ukiniona naenda upande mwingine, hebu niite.
Because even me, I was saved because I was there.
Maana hata mimi niliokolewa
Speaking the truth. Speaking the gospel of Jesus Christ in truth.
kwa sababu nilikuwa pale nikiongea injili ya Yesu Kristo ya kweli.
And I've been having dreams
Nimekuwa naota ndoto
where some of you keep on being divided.
ambapo wengine ni kama vile mnaanza kugawanyika.
You start following certain routes.
Mnaanza kufuata upande fulani.
Others they follow me, others they follow another route.
Wengine wananifuata, wengine wanafuata upande mwingine.
But you're still here and you're with us.
Lakini bado uko hapa na uko pamoja nasi.
In this church, we'll have to follow only one.
Kwa hili kanisa wa kumfuata ni mmoja, Yesu.
Jesus. He has appointed me to be your leader.
Amenichagua niwe kiongozi wenu.
Make a decision to follow me
Fanya uamuzi wa kunifuata mimi kama uko hapa.
in preaching his gospel, in doing in his work.
Katika kuhubiri Injili, katika kufanya kazi ya Mungu.
I'm not telling you to follow me to be my husband or to be part of my family. I mean to come and cook in my house.
Sitaki uwe sehemu ya familia yangu, uje upike.
Follow me in doing the real work of God.
Wewe nifuate tufanye kazi ya Mungu wa kweli halisi.
Believe in what I am telling you about God,
Amini ninachokuambia kuhusiana na Mungu na
and you will be saved.
Amen.
utaokolewa.
I have come to tell you, not to make you sad.
Yes.
Nimekuja kukuambia sio kukuhuzunisha.
We are not in a season where we are very safe.
Hatuko katika mazingira ambayo tuko salama sana.
I want you to note that and to be praying a lot.
Amen.
Nataka mlitambue hilo na muombe sana.
I get shocked sometimes. I see certain people prophesying to others. I'm like, you, be careful.
Unajua wakati mwingine nashtuka naona mtu anamtolea unabii mtu, unasema wewe kuwa makini.
In these 21 days, we are praying and fasting.
Hizi siku 21 tunafunga na kuomba.
And today being a day where we are looking at favor.
Na leo ikiwa ni siku tunaotazama kibali, Mungu akatupe
May God favor us.
Amen. We receive.
kibali.
May God favor us.
Mungu atupe kibali.
Amen. We receive.
May God favor us.
Amen. We receive.
Mungu atupe kibali.
That we can continue living in harmony.
Amen.
Tuendelee kuishi kwa amani.
That we can continue living in unity.
Tuendelee kuishi kwa umoja.
Amen.
We can continue living knowing we have a God who watches over us.
Tuendelee kuishi
Amen.
tukijua tuna Mungu anayetutazama.
We can continue trusting in him.
Tuendelee kumtumaini huyu Mungu.
Amen.
May this be your portion.
Amen. We receive.
Likawe fungu lako.
May it be our portion in the mighty name of Jesus Christ.
Likawe fungu letu kwa jina la Yesu.
So when I'm speaking of favor, you need favor in your life.
Ninapoongelea kibali, unahitaji kibali kwenye maisha yako.
Not just because of a car, but also because of the things that will be happening in the world.
Sio kwa sababu tu ya gari, lakini kwa sababu ya mambo yatakayotokea duniani.
Economies shutting
Uchumi unafunga
in different nations and others being lifted.
kwenye mataifa mbalimbali. Wengine wanainuliwa,
May you become part of the ones who will be lifted.
Amen.
ukawe miongoni mwa wale wanaoinuliwa.
Receive.
May it not be your portion that financially you will crash.
Lisiwe fungu lako kwamba kifedha ukashuke.
I'm going to warn all of you who do Forex, who are doing Bitcoin, all this online thing stuff.
Nitaenda kuwaonya wote ambao mnafanya forex, mnaofanya hizi biashara za mitandao, kuweni makini.
Be careful. Soon there will be a crash
Ghafla kunaenda kuwa na anguko,
that families will be crying.
familia zitalia.
Don't sell your house to enter into such business.
Usiuze nyumba yako ili uingie kwenye hizo biashara.
Say it, Mama.
Don't put your money in one basket.
Usiweke pesa yako sehemu moja.
Mix. Anyway, tomorrow is when I'm going to be praying for money management and finances management and stuff.
Kesho ndo nitaongelea mambo ya pesa na kadhalika na kadhalika.
Not today, but I'm just speaking with wisdom.
Sio leo, lakini naongelea tu kwa hekima.
Please, children of God, God is taking us to the top.
Wana wa Mungu, tafadhali. Mungu anatupandisha juu.
And before you can get to the top, challenges will come.
Na kabla hujafika pale juu, changamoto zinakuja.
Pray that there are challenges you can overcome.
Omba. Ziwe ni changamoto unazoweza kuzivuka.
Not challenges that are above you.
Sio changamoto zilizo juu yako.
Not circumstances that are above you.
Sio mazingira yaliyo juu yako.
But you will be above the circumstances.
Lakini utakuwa juu ya hayo changamoto.
You will be above the situations that you will be facing in your life.
Utakuwa juu ya hali mbaya zitakazokumba maisha yako.
I was seeing at some point hospitals with a lot of people.
Nilikuwa naona kuna wakati inafika mahospitali yakiwa yamejaa watu.
People don't have beds, they're even lying down.
Watu hawana vitanda, wamelala chini.
May this pass us.
Lisiwe fungu letu.
May it never be our portion.
Lisiwe fungu letu.
May we pass through it.
Tukavuke.
May we be saved by this truck we entered. May it be the truck Jesus entered.
Tukaokolewe katika hili gari tunalopanda.
May his blood save us.
Akawe ni Yesu ndani ya hili gari. Damu yake ikatuokoe.
Raise your voice and start praying for a few minutes because of just what I have said now. Raise your voice and pray for a few minutes.
Omba kwa dakika chache.
Raise your voice, pray for a few minutes. Pray, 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 pray.
Yekaparada brande shetele de bende yegedele de bradia.
Pray, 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 pray.
Lia pakata landa branda baya de gele de boha. Upapa payata shatele de bede bele kenia. Randi pana maranda brande bashata yada da ba. Reka prakata paya shatele de bedia. Lia moto shede bele kede beya. Yakapata palande kede de begodia da baya. Ya waba shata palika de boma. Mandi pana yada da la da branda bashata le kebre kutua. Abraham de kaniande le kedeba. Le babu shabaya de galaboba. Ya wakata le de bede beye de gade de ba. Randi tabra yashana na kadaba kadaba ya boba.
Thank you, Jesus. I want you to call God's favor. I want you to call God's favor.
Itia kibali cha Mungu. Taka uitie kibali cha Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because God's favor will protect you from harm.
Maana kibali cha Mungu kitakulinda toka kwenye majanga.
God's favor will protect you from attacks.
Kitakulinda toka kwenye mashambulizi.
God's favor will protect you from failure.
Kitakulinda kutoka kwenye kushindwa.
God's favor will protect you from anything.
Kibali cha Mungu kitakulinda toka kwenye kila kitu.
Raise your voice and call favor wherever you've been feeling like it's a situation, it's a circumstance.
Hebu itia kibali, kibali.
Raise your voice and pray for the favor.
Paza sauti yako, anza kuitisha kibali.
Pray, pray, pray for favor.
Le papa pota
Omba kwa ajili ya kibali.
Pray for favor.
talande baya.
Makete
Ya pata pete shetelende begene baba. Rande pama yanda katalanda da broda. Ria akata shetelende begene beyende gerilia.
makete kalaba.
Ria pasha kata yande da. Rapasha tapoka paida. Wanite te shete yeleba. Likando apwande pamalande. Likando ashatia. Apata shete kelele maye. Yanda tende la kata bashate kele boha. Apwa baba yande kele gele baya. Yashalia Mayuashitelebayo, Likando, Atwande Bayade, Ekundi, Likaya Vashine, Lediata Nanamao, Wapasa Shide, Lekia Pandalande, Blekene Yenegele Baya, Yawashatatala Kanebe Yigadebo, Arwaniana Nakane Lekede Shenegele Maya, Yawana Tenelekana, Rakata Magadeya, Ashabada Bayade Kana Geda Gade, Ruapa Mayande Do, Obaba Yashale Ishideba.
And now, I want you to pray
Na sasa nataka uombe
that you walk in the ways of God that pleases him.
Amen.
kwamba utembee katika njia za Mungu zinazompendeza.
Because favor is not something you need to work hard to get it.
Kwa sababu kibali sio kitu ambacho inabidi ufanye kazi kwa
Yes.
It's not something like the way you go for employment to get salary.
nguvu sana ukipate.
Yes.
Sio kama vile unavyoenda kazini unafanya kazi upewe mshahara.
Favor needs and requires you to stand firm with ways of God.
Kibali kinakuhitaji wewe usimame na njia za Mungu zinazofaa.
Say it, Mama.
The Bible says in the book of Proverbs, let not mercy and truth forsake you.
Kwenye kile kitabu cha Mithali.
Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. And so find favor and high esteem in the sight of God and man.
Amen.
Amen?
Amen.
Amen and amen. That's the book of Proverbs chapter 3 verse 3 and 4.
Amen.
Mithali 3:3-4. Biblia inasema na kibali, sorry. Rehema na kweli zisiachane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
We can expect to receive breakthroughs in the areas where others are struggling.
Tunaweza tukategemea kupata kibali kwenye maeneo ambayo wengine wanapitia shida.
That is when the favor of God comes.
Hapo ndio kibali kinachokuja.
Others can be struggling in a certain business, and you're in the same business as them.
Wengine wanaweza kuwa wanateseka kwenye biashara fulani, na tuko kwenye biashara kama wao.
You don't have necessarily to be in a different business.
Sio lazima uko kwenye biashara tofauti.
But because of God's favor, you receive breakthrough.
Kwa ajili ya kibali cha Mungu unapokea mpenyo.
And this is the favor I'm talking about.
Na hiki ndio kibali nakiongelea.
I want you to go and experience breakthroughs.
Nataka uende ukapate mpenyo.
Expect to experience breakthroughs in areas where your father struggled, where your mother struggled.
Tegemea mpenyo kwenye maeneo ambao wazazi wako waliteseka.
You will not struggle in the mighty name of Jesus Christ.
Hautateseka kwa jina la Yesu.
I want you to speak favor in the areas you've been struggling or where you saw people struggling in your life.
Nataka utamke kibali kwenye maeneo ambayo uliona watu wanateseka kwako na kwenye maisha ya ndugu zako.
Speak favor, speak favor, somebody, speak favor.
Tamka kibali.
Whether it's the area of money, speak favor.
Kama ni eneo la fedha, tamka kibali.
Just speak favor.
Hebu tamka kibali.
Shataparute plekene meyedeba yamatane yatekene lekene le baba apwante na manaka yakatashana lekaka yakasashete le begede baba apwante tebelekeba ruaya tashalia Kedegedeba, Rendi Kendi Gada Gada Yedeba, Rama Hotama Yadia, Riande Kende Shende Lekegedea, Leba Hatasachia, Epa Wakataya, Lepa Wataya, Lekapa Wataya, Yabwata Maleka Nemedehe, Ruakata Shalabade, Lendia Mama Nekale Kadepeda, Rosso Shokodo, Aluata Nibagadaya, Yandi Yandi Yandi, Yakapa Papaluda, Rawande Shekeleba.
Raise your hands, somebody. Raise your hands.
Inua mikono yako juu.
In the mighty name of Jesus Christ, I decree and declare favor will fall upon you.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natangaza na kutamka, kibali kitakufuata,
Amen.
Favor will reside in you.
kibali kitakuwa ndani yako,
Amen.
Favor will go before you.
kibali kitakutangulia,
Amen.
Favor will go after you.
kibali kitakuja nyuma yako.
Receive favor.
I receive.
Pokea kibali,
Receive favor that will bring opportunities in your life.
I receive.
pokea kibali kitakacholeta fursa kwenye maisha yako.
Receive that favor that will grant you opportunities.
I receive.
Pokea kibali kitakacholeta fursa,
Receive favor that will grant you high connection,
I
kibali
great
receive.
kitakacholeta watu
connections,
I receive.
wa
divine connection.
I receive.
hadhi za kiungu.
Receive favor
Pokea kibali
Yes.
that will cause you to receive divine promotion.
I receive.
kitakachosababisha ukapandishwa kiungu.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la
Amen.
And not just an ordinary promotion,
Yesu.
Oh yes.
Na sio tu kupandishwa kawaida,
but supernatural promotion.
I receive.
lakini kupandishwa kimaajabu.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
I receive.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive favor
I receive.
Pokea kibali kitakacholeta
that will cause blessings to happen in your life.
Amen.
baraka zije kwenye maisha yako, baraka za
Blessings that exceed.
Amen.
kupita,
Blessings that are beyond the natural ability.
baraka ambazo ni
Yes.
zaidi ya uwezo wa kawaida wa kiasili.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Say, Father, I thank you
Baba, nakushukuru
I thank you
for your favor upon my life.
for your favor upon my
kwa kibali chako juu ya maisha
I
life.
yangu.
declare
I declare
Natangaza kibali
that your favor will
that your favor
chako
surround me
will surround
kitanizingira kama
as a shield,
like a shield,
ngao,
protecting me and
protecting me
kinilinda
protecting and promoting me
na kunipandisha
and promoting me
and giving me opportunities
and give me
na kunipa fursa
in the mighty name of Jesus Christ.
opportunity in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of
Kwa jina la Yesu
Say,
Jesus.
Kristo.
Lord,
Lord,
Bwana,
I pray
I pray
naomba
that you will open doors of favor.
utafungua milango ya kibali.
that you will open doors of favor.
You will open doors of favor
You will open doors of favor
Utafungua milango ya kibali kwenye
in my life,
in my life.
maisha yangu, kwenye kila
in every area of my life.
In every area of
I
eneo la maisha yangu.
my life, I declare
declare that from today,
Natangaza kwamba kuanzia
that from today,
I will walk in divine favor,
leo
I will walk in divine favor
nitatembea kwenye kibali cha kiungu,
receive opportunities
to receive opportunity
pokea fursa
beyond my imagination,
beyond my imagination.
kupita mawazo yangu,
beyond my imagination.
Beyond my
kupita akili
In
imagination.
zangu,
Jesus' name.
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Shout, I declare,
I declare,
Natangaza,
I declare, I
I declare,
natangaza,
declare
I declare
natangaza kibali
that your favor
that your favor
chako
will empower me to
will empower me
kitaniwezesha
accomplish my
to accomplish
kutimiza
God-given purpose.
my God-given
kusudi la Mungu.
I will succeed in
purpose. I will succeed
Nitafanikiwa
every
in every
katika kila eneo la
area of my life.
area of my life.
maisha yangu.
Everything you have called me
Kila kitu ulichoniitia
Everything that you have called me
to do here on earth,
kufanya hapa duniani
to do here on earth, I will
I will finish and I will succeed
nitakamilisha, nitafanikiwa
and I will succeed
because of your favor upon my life.
kwa sababu ya kibali chako juu ya maisha yangu.
because of your favor upon my life.
And now in the mighty name of Jesus Christ, somebody, as you raise your hands,
Yes.
Inua mikono yako juu, natangaza kibali cha Mungu
I declare that the favor of God shall not depart in your life in 2026.
hakitaondoka kwenye maisha yako mwaka huu.
You will experience favor
Amen.
Utatembea na kibali
in different areas of your life.
kwenye maeneo
Amen.
As you have declared,
mbalimbali ya maisha yako, kama ambavyo umetamka,
Yes.
as you have decreed,
kama ambavyo umetamka,
Yes.
may you be elevated.
ukainuliwe,
May you be elevated to
Amen.
ukainuliwe
levels where the devil can never catch you,
Yes.
viwango ambavyo ibilisi hawezi kukugusa,
where he will be too jealous,
kule ambako
Amen.
but yet do nothing.
ataona sana wivu na hata kuwa na cha kufanya.
Amen.
Somebody say, this is me.
This is me
Sema, huyu ni mimi,
Somebody say, I'm in an agreement.
in an
niko kwenye
I
agreement.
makubaliano,
possess it in the mighty name of Jesus.
I possess in the mighty name of
I
namiliki kwa jina la
Jesus.
possess my favor in the mighty name of
Yesu,
I possess my
Jesus.
namiliki kibali changu kwa jina la Yesu,
favor in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Somebody raise your voice and say, Father, Father, forgive us.
Paza sauti yako useme, Baba, Baba, tusamehe,
Forgive us
Forgive us
tusamehe
where we have wronged you.
where we have wronged you.
tulipokukosea,
Forgive us for not praising you
Forgive
tusamehe kwa
or worshiping
us for not
kutokukusifu au
you
or worshiping
kukuabudu
for who you are
for who you are
kwa vile ulivyo
and what you have already done.
and what you have already done.
na kwa yale ambayo umeshatenda.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, we need you
we need you to help us,
tunakuhitaji, utusaidie,
to help us, teach us
teach us how we will worship,
tufundishe namna ya
how we will worship,
how we will praise
kukuabudu, namna ya
how we will praise.
in Jesus' name.
kukuomba kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Somebody say it is done.
Sema imekuwa.
It is done.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because the favor of God can come to break the walls that are hindering your blessings
Maana kibali cha Mungu kinaweza kikaja kikaondoa zile kuta zinazozuia baraka zako kupitia kusifu na kuabudu.
through praise and worship. So praise and worship is one of the keys for favor.
Kwa hiyo kusifu na kuabudu ni moja ya funguo za kibali.
Amen.
I said salvation
Yes.
Nilisema wokovu ni funguo, imani, maombi, kusifu na kuabudu.
is the key, faith, prayers, praise and worship, and so many others. I can tell you another time, not now because we don't have time.
Nitawaambia wakati mwingine kwa sababu hatuna muda.
Hallelujah. So it is key.
Haleluya. Ni muhimu uhakikishe unaomba maombi yatakayovuta kibali.
You make sure you pray prayers that will cause favor to come to your life. So already the way we have been praying, we know favor is coming.
Kwa hiyo tayari namna ambavyo tumekuwa tunaomba tunajua kibali kinakuja.
So favor is part of God's blessings in your life.
Kwa hiyo kibali ni sehemu ya baraka za Mungu kwenye maisha yako.
And the Lord speaks of favor.
Na Bwana anaongelea kibali.
The Bible speaks of how Noah was favored, how Esther was favored.
Biblia inaongelea namna gani Nuhu alipata kibali, namna gani Esther alikuwa na kibali.
We have men and women here.
Tuna watu wake kwa waume hapa, tuna mabibi na mabwana mahali hapa.
We have ladies and gents here. Some of you need to possess that grace that was upon Noah.
Wengine inabidi mpokee ile neema ilikuwa juu ya Nuhu,
Become obedient to God and let favor walk with you.
ukamtii Mungu na kibali kikatembea na wewe.
And some of you as ladies, receive that grace that was upon Esther,
Na wengine mabinti, pokee kibali kilichokuwa
Amen.
that she walked in favor.
juu ya Esther. Alitembea katika
Amen.
She found favor in the eyes of king.
kibali,
She
Amen.
alipata kibali machoni pa mfalme,
found favor in the eyes of men.
Amen.
May you find favor in the eyes of God, in the
kibali machoni pa watu, ukapate kibali machoni pa Mungu,
Amen.
eyes of men,
machoni pa
Amen.
in the eyes of presidents, in the
watu, machoni pa marais,
Amen.
eyes of people of authority.
machoni pa watu wa mamlaka.
Receive favor in the mighty name of
Pokea kibali kwa
I
Jesus Christ.
jina la Yesu.
receive.
Possess it in Jesus Christ's name.
I possess.
Miliki kwa jina la Yesu.
Let your talent receive favor.
Kibali chako, kipawa chako kikapate kibali.
Amen.
Let your skills
Amen.
Ujuzi wako
receive favor.
Amen.
ukapate kibali.
Your skills.
Amen.
Ujuzi.
You can be skilled and you see the people who are earning more than you, yet they don't have what you have.
Unaweza ukawa na ujuzi, unaona kuna watu wanapata mshahara kukuliko wewe, wakati hawana ulichonacho.
It's not because they bribed God.
Sio kwa sababu amempa Mungu hongo.
You have not asked.
Amen.
Hujaomba.
The Bible says, ask and it shall be given unto you.
Biblia inasema ombeni
Amen.
Ask for favor.
mtapata. Omba kibali.
You don't need to go and ask your boss.
Hauhitaji kwenda kumwomba bosi wako.
Ask your heavenly Father.
Muombe Baba wa mbinguni.
How many people here are skilled and they feel that they undermined?
Wangapi hapa wana ujuzi? Wanaona kwamba ujuzi wao hauwafaidishi, hawapati wanachotaka kupata.
They're not earning what they're supposed to be earning. I want you from this service, be a candidate of receiving promotion.
Nataka kutoka ibada hii ukapate kuwa ni mmoja watakaopata kupandishwa.
God can give you a promotion through showing you how you're going to do things in a different way.
Mungu akakupe promotion kupitia kukuonyesha namna ya kufanya vitu kitofauti.
Maybe move you into business. Maybe move you into a new job.
Pengine uingie kwenye biashara, pengine uingie kwenye kazi mpya.
Receive it in the mighty name of Jesus
I
Pokea kwa
Christ.
receive.
jina la Yesu Kristo.
Let your skills be seen now.
Ujuzi wako ukaonekane sasa.
Amen.
Let your skills be seen.
Ujuzi wako ukaonekane.
Speak the prophet.
Why?
Kwa nini?
You can be skilled
Unaweza ukawa na ujuzi
with something, but people, they go afar to look for somebody who can help them and not you.
kwenye eneo fulani, lakini watu wanaenda mbali kutafuta msaada, alafu wanakuacha wewe wa karibu.
Or who can work for them and not you. That's lack of favor.
Hapo maana yake umekosa kibali.
This year, people will not pass you.
Mwaka huu watu hawatakupita.
They will not pass you.
Amen. Amen.
Hawatakupita.
They actually, you're the one who will be thinking, can I do this work?
Amen.
Wewe ndio utakayekuwa unajiuliza hii kazi naiweza,
Say it, Mama. Mm.
But you will be able to do it.
lakini utaiweza.
Amen.
They will not give that job to somebody else.
Hawatampa hiyo kazi mwingine.
That job will be given to you because you have the skills.
Hiyo kazi utapewa wewe maana una ujuzi.
Amen.
Why, as your prophet, would I go to look for somebody else from afar to do for me something while you can do it?
Kwa nini kama nabii wako nikatafuta mtu ambaye anifanyie wakati wewe unaweza?
You are an engineer. You can engineer things.
Wewe ni mhandisi, unaweza kufanya mambo fulani.
Why should I go wear dresses, stitch somewhere else where you can stitch for me?
Kwa nini nikatafute nguo za mbali wakati wewe unaweza?
You need that favor. It is favor.
Unahitaji hicho kibali, ni kibali.
Don't look at it like it is obvious. No, it is not obvious.
Sio kawaida.
You need to receive favor.
Unahitaji kupokea kibali.
Receive favor.
Pokea kibali.
I receive.
Those who don't have jobs, receive favor to get a good job.
Wale ambao hawana kazi, pokea kibali cha kupata kazi.
Pokea kibali cha kupata kazi nzuri, sio kazi tu.
Amen. A good job.
Kazi unafanya na wakuu. Umemsikia mtoto mdogo hapa anasema ofisini kwao ile sehemu aliyekwa inaekagwa watu ambao wako wale walipangiwa na dunia ndio wanaweza.
A job that you're going to work with the greatness in their office. Yeah. Yes. Yes.
Lakini wewe Mungu atakupangia.
But God is going to place you in those high places.
Yeye alipangiwa na Mungu, na wewe huyo Mungu ndio atakupangia.
God is going to do to you also.
Na akikupangia kuna atakayezuia.
And when God does it, nobody can stop it.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Waishi nyumba ya matope, hata baiskeli huna, Akisema uendeshe mashini utaendesha.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu. Let me tell you somebody. As I started singing this song, I started feeling my legs heating up.
Baada ya kuanza kuimba wimbo, nikaa nasikia miguu yangu kama inapata joto.
Heating up.
Miguu yangu inapata moto.
And I'm wondering what's happening.
Najiuliza nini kinatokea.
And I'm singing about cars.
Naongelea magari.
I'm singing about cars.
Naimba kuhusu magari.
There are people who have been catching fire as they walk all the time.
Kuna watu ambao
Yes, Mama.
A time has come and a season like this has come.
wakitembea miguu inapata moto. Wakati
Yes, Mama.
God to honor you.
umefika. Mungu akakuheshimishe.
Amen.
Why do I keep prophesying about cars?
Hey,
Fidelis, you're going to catch a car. You're going to get a car
Amen.
Fidelity, kabla mwisho wa mwaka huu
before the end of this year.
Amen.
unapata gari.
Not unless you don't believe.
Labda kama uamini. Labda kama uamini.
God has just reminded me as you were driving the other day, you were escorting me. I don't know with whose cars.
Ulipokuwa unanisindikiza, sio kwa kwenye gari la nani?
So the shocking thing, I was not looking behind, but I was thinking about you.
Cha kushangaza, wala sikuwa naangalia nyuma. Nilikuwa nakufikiria.
And I started thinking, I started seeing you driving.
Nikaanza kuwaza. Nikaanza kuona unaendesha.
Then I'm thinking, Kwani Fidelis has a car.
Nikawa najiuliza kwani Fidelis ana gari?
Then I said, Father, speak to me. And I heard the voice tell me, speak, you speak, speak, you speak.
Kasa Baba sema na mimi. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia sema.
So I have come to speak to you.
Nimekuja kusema kwako.
You will not be borrowing a car to escort me.
Hautaazima gari tena kunisindikiza.
That heart, that desire you've had for following me, escorting me, let God give you a nice car.
Hiyo shauku ambayo umekuwa nayo ya kunisindikiza, Mungu akakupe
Amen.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
gari nzuri. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea.
Receive it in the mighty name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea. Haleluya.
It is done in the mighty name of Jesus Christ.
Imekuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
I said, this year I want to prophesy to my children.
Haleluya. Nilisema nataka niwatabirie watoto wangu.
I want God to do wonders in their lives.
Mungu akawafanyie makuu kwenye maisha yao.
Say it, Mama.
I want them to drive Harriers, Rafas.
Wakaendeshe mahali
Say it, Mama. Say it, Mama.
I'm going to talk to you.
magari makubwa.
I'm going to speak to your life.
Nitaongea na maisha yako.
Oh, yes.
The devil is defeated.
Ibilisi ameshindwa.
He has no authority.
Hana mamlaka.
The throne has authority.
Kiti cha enzi kina mamlaka.
The throne of grace.
Enzi ya neema ina mamlaka juu ya maisha yako.
It has authority over your life. Watch and see.
Hebu oneni.
9 months from now.
Miezi 9. Hey, kuanzia sasa we.
9 months from now, you're going to see breakthroughs.
Miezi 9 kuanzia sasa.
We receive.
Mtaona mipenyo, mtaona mipenyo, mipenyo.
9 months from now,
Miezi 9, miezi 9. I receive in Jesus name.
you are going to see
Mtaona, mtaona mipenyo.
miracles.
Miujiza.
That is my portion.
Hey, I receive in Jesus name.
You know, my son offered to be driving me.
Unajua mwanangu ametoa kwa ananiendesha.
Do you still want to drive me? Because I was seeing
Bado nataka. Maana nilikuwa naona
it will not be too long.
haitakuwa muda mrefu sana.
You'll also be driving me, and you'll also be parking your car.
Utakuwa unaniendesha mimi na utakuwa unapaki gari lako.
Amen.
Haleluya.
Listen, not your wife's car, your car.
Sikiliza. Sio gari la mkeo, la kwako, la kwako.
Your own car.
La kwako, la kwako.
Your wife will have her own car.
Mke wako atakuwa na gari lake, mtakuwa na magari yenu, wala hamzuiani.
So you will be having your cars. You don't hold each other. Not unless you just decide to drive together.
Labda mkiamua tu mbebane kwenye gari moja. Haleluya. Haleluya. Yes Lord.
I'm telling you, you're going to see it.
Mtaona. Thank you Jesus.
It was a black car that I kept on seeing.
Lilikuwa ni gari jeusi nililokuwa naliona.
Come on, come on.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
It was a black car that I kept on seeing.
Lilikuwa ni gari jeusi nililokuwa naliona.
The make, I can't figure it out, but when I see it, I can tell this is the car.
Nikiliona nitalijua. Sijui ni la kampuni gani, lakini nikiliona nitalijua. Jeusi.
I don't want to be driven by ordinary people. If the one was there came as an ordinary and he has left extraordinary, now the one who is coming is coming in an extraordinary way.
Sitaki kuendeshwa na watu wa kawaida. Kama aliyekuwa dereva wako ameondoka, mtu sio wa kawaida. Anayekuja naye anakuja katika namna sio kawaida.
Because already the grace for extraordinary is there.
Maana tayari neema ile ya kutokuwa kawaida ipo.
My prophet, it is true. I was
Hallelujah.
Even this one is going to drive a machine.
I receive.
You are going to drive a machine.
Come on, Mama, come on, prophesy.
Don't buy a car if it's not a machine.
Sawa mama.
Yes.
Because I saw that machine is going to open for you doors you haven't seen.
Amen.
I could have told you buy a house or don't buy a machine, you.
Sawa.
And then you'll come to testify why I said you buy that machine.
Amen.
Don't ask me where the money is. The money will locate you.
Oh, yes, Mama. Oh, yes, Mama.
But the money you'll get this year, make sure that's the first thing you do.
Yes.
Yes, my prophet. Yes, ma'am.
Make sure that's the The first thing you do. Then you see what God will do. All of you who stays in this service, who stays in night service waiting for me,
Nyinyi wote ambao mnakuwa kwenye ibada ya usiku mnasubiri, na waombea.
I'm praying for you.
Amen.
Hamtashindaga mnaita mabodaboda pale. You will be driving your own car, you go and park it at home.
Hey, yes. Amen. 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 Amen.
This is a service of favor.
Hii ni ibada ya kibali.
Amen.
So I have prayed for favor to come to my people.
Nimeombea kibali kija kwa watu wangu.
May God grant it as you receive it.
Mungu wangu akalitimize. Mkiwa mnapokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ. 5 of you, not unless you don't want.
Watano kati yenu, labda mwe hamtaki, labda mwe hamtaki,
Not unless you don't want. You're going to get married this and marry this year. Marry and get married this year.
mwaka huu mtaoa na kuolewa.
5 of you. 5 of you.
Mwaka huu watano
You are going to marry and get married this year.
mtaoa na kuolewa mwaka huu.
This year.
Mwaka huu mtaoa na kuolewa.
And you might not be having a boyfriend or a girlfriend.
Unaweza ukawa huna mchumba,
God is going to bring you the right person at the right time.
Mungu anamleta mtu sahihi kwa wakati sahihi.
It is time to progress in faith.
Ni wakati wa kutembea kwa imani.
As in faith, progress. In faith, progress.
Katika imani, katika imani unasonga. Haleluya. Yake
And I was seeing people getting married to foreigners.
baba, nilikuwa naona watu wakiolewa, wakiingia kwenye ndoa na watu wa nje.
I don't know where the foreigners are coming from. Let them locate you.
Hao watu wa nje wakawajie, na sio watu wa nje wa ajabu ajabu, watu halisi waje kwa ajili yenu.
And not fake ones. Real ones. Let them come and locate you. Receive a husband.
Pokea mume, pokea mke, pokea kwa jina la
Receive a wife. Take it in the mighty name of Jesus Christ.
Somebody is taking your wife.
Yesu.
How are you driving? Because I was seeing like you, hey, hey, hey.
Woo!
I was seeing somebody.
Come on, prophet.
Nilikuwa naona
I think it's your husband or somebody, but I see you being rewarded with a car.
Prophesy, Mama.
unapewa zawadi ya gari.
Prophesy.
I saw you being rewarded with a car.
Somebody commanded to
Naona unapewa zawadi ya gari.
When I was speaking about cars and people, I saw you being rewarded with a car that you can move up and down.
prophesy. Yes, prophesy, Mama.
Naona unapewa zawadi ya gari.
Sasa utakuta nawaambia hivi hata mjui kudrive, hata muendi, hamna license, hamtafuti. What is wrong with you? Yaani huu mwaka hivi niwaambieni ije.
Prophesy, Mama.
Unajua, that's why I don't want to prophesy to individuals, because I want people to just grab, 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 grab.
Prophesy, prophesy.
Ibada ya leo sio ya kawaida.
Yes.
Watu wa rohoni mtajua hii sio ya kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Hii sio ya kawaida. Ukiona najaribu kufundisha nashindwa, najaribu kutoka hapa nashindwa, kuna msumari ulionipigilia hapa juu. Kuna mtu lazima apokee jambo, nisiondoke kama hajapokea cha kwake, ili uweze kupokea baraka zako. That's why umefanya nipigiliwe na msumari hapa. Ushers, wakati kama huu ndio mnakaaga chonjo, sio mnakaa nyuma, mnakaa mmechangamka. Because wanaoguswa ndio unaona wakija mbele. Anasikia ni msukuma, ni malaika tu. Ni malaika tu. Wewe malaika wanakusindikiza, wanakupush kidogo, unasema ai, mimi naenda kufanya nini? Mimi naenda kufanya. Ni malaika wanawapush waliofungua mioyo yao. Msimu wa kushinda nikikufuata huko nije kukuombea haupo tena. Tupo kwenye mfungo na maombi, nifungua moyo wako upokee. Mfungo wa kushinda nikikujengea imani sina tena. We umekuja hapa, umekuja kupokea, pokea. Pokea, mtu wa Mungu. This is going to be a very different year for all of us here. January, God has given me word of favor. And in the time when we're praying and fasting, let me tell you somebody. It is our last Sunday of January. We are closing it with the word of favor. Favor will walk with you and shield you. It will protect you. People in business. People in business. Are you here? Do you believe in God's favor? Do you believe God's, do you believe in God's favor? This year, you will see favor of God in business. Where you are, you double, you triple.
Listen.
Sikiliza,
In this day, that is a day of favor, I think it's a good thing to see people who can provoke heavens through this favor.
siku ya leo ambayo ni siku ya kibali, nahisi ni kitu kizuri kuona watu wanaweza kuchochea mbingu kupitia hichi kibali, watu wanaoamini kibali cha Mungu.
People who are believing in God's favor. Number one, these are people who are going to pay their first fruits this month.
Cha kwanza ni kwa watu wale wanaenda kutoa limbuko lao kwenye mwezi huu,
Their tithers.
wale wanaotoa fungu la kumi
You have to receive favor in your finances.
lazima wapokee kibali kwenye fedha zao.
You have to receive favor in your finances.
Lazima upokee kibali kwenye fedha zako.
In today's service,
Katika ibada ya leo
as we are speaking of favor of God,
tunapozungumzia kibali cha Mungu,
business people, how many are in business?
wafanyabiashara wangapi ni wafanyabiashara?
Raise your hands.
Nyosheni mikono.
Let me tell you, even if you touch 100 million, believe you can touch 1 billion.
Acha niwaambie, hata kama umeshagusa milioni 100, amini kwamba utagusa mabilioni.
I say this year, I'm praying for billionaires.
Mwaka huu naombea mabilionea.
We have crossed the place of millionaires.
Tumeshavuka sasa mamilionea,
We are going to have many billionaires who will come and testify.
tutakuwa na mabilionea wa kutosha watakaokuja kushuhudia.
Son, you have said you're doing business of millions.
Kijana umesema unafanya biashara mamilioni, njoo hapa.
Come here. Alex, come here.
Alex pia njoo mbele.
Come here. Come here.
Mbele.
Rachel, come here.
Rachel pia njoo mbele.
Come here. Eliza, come here.
Eliza njoo.
Come here. Princess, come here.
Princess pia njoo mbele. Minister Princess.
Raise your hands.
Inueni mikono yenu.
Raise your hands. Gracia, where's Gracia? Come here.
Russia njoo hapa.
You people,
Nyinyi watu,
I see the oil of billions coming upon you.
ninaona mafuta ya ubilionea yanakuja.
Marceline, be on the queue there. Marcelina, be on the queue there. Be on the queue.
Marcelina pia naye kaa kwenye mstari.
Billions are going to locate you.
Mabilioni yatawafuata.
You will start by being in a meeting where they're discussing billions.
Mtaanza kwa kwenye vikao ambao wanaongelea mabilioni.
Then you go to a level where you're dealing with someone else's billions.
Alafu utaenda kwenye kiwango ambacho tutakuwa nashughulikia bilioni za watu wengine katika kategori mbalimbali.
Some of you, you are in different categories. And then you will reach your account receiving billions.
Alafu sasa utafikia kwenye akaunti yako kupokea mabilioni.
I don't know where the money will be coming from.
Sijui pesa itakuwa ikitoka wapi,
But I know it will come.
lakini najua itakuja.
I know it will come.
Najua itakuja.
A few.
Wachache.
This year you'll discuss millions. Doreen, come.
Mwaka huu mtazungumzia mamilioni. Doreen, naomba uje mbele. Amen.
Millions. Mary Kate, come, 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 come.
Mamilioni. Mary Kate njoo.
Mahona, come.
Mahona njoo.
Peace, come. All of you here. I'm talking of, even Joanne, I don't know where I'm seeing these millions coming to. I don't know where they're coming from. Start thanking God.
Anza kumshukuru Mungu.
Just start thanking God, knowing that it is done.
Anza kumshukuru Mungu kwa kujua kwamba tayari imeshakuwa.
There's a guy in a brown shirt. Come here.
Kuna mtu mwenye shati la brown, njoo hapa.
Millions will locate you.
Mamilioni yatakufuata.
A lot, not just little.
Ni pesa nyingi na sio kidogo tu.
You will start touching big money.
Utaanza kugusa pesa nyingi.
Where is Steve? Did he leave or he's still here?
Come here.
Njoo.
Don't pray for money. I want you to thank God. It is done. Just thank Him knowing it is done.
Usiombe kwa ajili ya pesa.
Knowing it is done.
Mshukuru kwamba ukijua kwamba tayari ishakuwa.
I have said three things.
Nimesema vitu vitatu.
Some of you, you will find yourself sitting in a meeting where they're speaking about millions and billions.
Baadhi yenu utajikuta umekaa katika kikao ambacho kinazungumza mabilioni na mabilioni.
Second category, you will find yourself working for people with billions and millions.
Na kundi la pili utajikuta ukiwafanyia kazi watu mabilioni na mabilioni.
Third, the millions will come to some of you and billions.
Na tatu, haya mamilioni yatawajia baadhi yenu na yatakuwa yatakuja kwenu.
It will come to you. Some of you, it will be through business, it will be through work, it will pass through you.
Na baadhi yenu itakuwa kupitia biashara, itakupitia kazi, na itapita kupitia wewe.
That you'll have an encounter with billions.
Kwamba utakutana na mabilioni, utakutana na mabilioni.
You will have an encounter with billions. Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la Yesu.
Take it.
Chukua.
Take, take. Take, take, take. I don't know it will be coming from where.
Sifahamu hata lakini kitu ninachojua yatakufuata.
But one thing I know, it will locate you. Come, take, take it, take it, take it in the mighty name of Jesus Christ.
Chukua, chukua, chukua katika jina la Yesu.
Take, take in the mighty name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
Receive it.
Pokea,
Receive a mark.
pokea alama,
Receive a mark showcasing billions and millions.
pokea alama inayoonyesha mabilioni na milioni.
That whenever you walk, people will even start calling you a millionaire. Receive the billions in the mighty name of Jesus Christ.
Hapo tena mamilioni. Pokea mamilioni katika jina la Yesu Kristo.
He surrounds me like a shield. He took cover me from now.
Listen, God was showing me, kneel here.
Sikia, Mungu anataka kunionyesha. Piga magoti hapa.
People will fight you, but they will never win over you.
Watu watapigana na wewe lakini hawatakushinda
Because of my protection.
kwa sababu ya ulinzi wangu.
The Lord protects you through me.
Bwana anakulinda kupitia mimi.
Your business, your life, there will be no premature death.
Biashara yako, maisha yako, hakutakuwa na vifo vya kabla ya wakati.
There will be nothing that comes with your name that will be aborted.
Hakuna chochote ambacho kinakuja na jina lako ambacho kitakuwa kimeharibiwa.
I didn't even know I loved you this much.
Sikujua hata kama nakupenda kwa kiasi hiki.
The way I love you, heavens will protect you.
Kwa namna jinsi ninavyokupenda, mbingu zitakulinda.
And this year, I even told your husband,
Na mwaka huu nilishapia pia hata mmeo.
I hinted to him, you're going to make millions.
Nilimpa dondoo kwamba mnaenda kutengeneza mamilioni, mtaenda kutengeneza pesa kwa sababu mmekuwa waaminifu kwa Mungu.
You're going to make money because you have been faithful to God. Receive that oil of millions and billions.
Pokea hayo mafuta ya mamilioni na mabilioni.
Rose Maxi, come.
Rosemary, njoo kuwa sehemu ya hili kundi.
Be part of this group. I want my protocols to be blessed. I want them to flow with this grace of millions.
Nataka watu wangu itifaki wabarikiwe na hii baraka milioni.
You have said how you suffered in these 3 years, but you stayed faithful to God because He has a purpose and an assignment for you.
Umeona namna ambavyo umeteseka katika miaka 3 iliyopita, lakini bado ulibaki mwaminifu kwa Mungu kwa sababu ana makusudi na jukumu kwa ajili yako.
It is time for you to testify of His goodness.
Ni wakati sasa wako wa kushuhudia kwa ajili ya wema wake.
This year, I pronounce blessings.
Mwaka huu ninatamka baraka.
This year, I denounce and renounce curses.
Mwaka huu ninakataa na kuvuta laana zote, laana ziwe kutoka kwa marafiki, ziwe zinatokea kwa ndugu, hata zinatokea kwa biashara,
Curses. Whether it's from friends, whether it is from relatives, whether it is from business, whether it's a covenant that you and friends you had.
au ni agano ambalo wewe marafiki zako mlikuwa nalo, ninalivunja katika jina la Yesu Kristo, na ninatamka baraka.
I break it in the mighty name of Jesus Christ. And I speak blessings. Blessings will follow you.
Baraka zitakufuata,
Favor will go before you and after you.
kibali kitakutangulia na kitakufuata kwa nyuma.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus Christ's name. Let this money that I'm seeing locate you.
Acha hii pesa na ione kufuate, acha ije sasa katika jina la Yesu.
Let it come now. In Jesus' name. Receive it in Jesus Christ's name.
Pokea katika jina la Yesu.
Take it.
Chukua.
You're going to be involved in a lot of meetings, but I also saw a lot of money coming to your mother.
Utakuwa katika vikao vingi sana, lakini pia naona pesa nyingi zinafuata mama yako.
I pray the money will be very, very, very clean and from God.
Na ninaomba hiyo pesa iwe safi na iwe kutoka kwa Mungu.
A lot of money.
Pesa nyingi mno.
David, your first brother, I don't know, is your first one, one of your, yeah, the elder one.
Sasa David, kaka yako mkubwa,
I see him receiving such a huge breakthrough and a promotion.
ninaona anapokea mpenyo mkubwa sana wa kuinuliwa.
I saw angels walking to him with baskets filled with gifts.
Niliona malaika wakitembea kwake na vikapu vilikuwa vimejawa na zawadi.
And I saw his name being put above.
Na nikaona jina lake limeandikwa juu.
Because you share the same blood, receive that connection for him.
Kwa sababu una damu moja. Pokea kupitia huo muunganiko.
Yeah, elder brother. The lady in a gray dress here.
Binti aliyevaa gauni la grey, njoo hapa.
Come here. All your heart desires,
Kile ambacho moyo wako unatamani
they will be fulfilled.
vitakamilishwa kimoja baada ya kingine.
One by one. You've been praying for your family.
Umekuwa ukiombea familia yako.
You've been praying for certain breakthroughs to come to your family.
Umekuwa ukiombea mipenyo fulani ije katika familia yako.
Today, your prayer has been answered.
Leo ombi lako limejibiwa.
The hidden tears in you regarding the revival to come to your family,
Machozi yaliyofichika ndani yako kuhusiana na uamsho kuja katika familia yako,
it has been answered.
hilo ombi limejibiwa.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
I don't know where you are or what to do, but I see your name being lifted.
Sijui unafanya kazi wapi au unafanya nini, lakini naona jina lako likiinuliwa.
And I see your name being put above.
Na naona jina lako lilikuwa limewekwa juu.
I see the favor of God touching you, and I see new wisdom come to your voice.
Naona kibali cha Mungu kikikugusa. Na naona hekima mpya ikija katika sauti yako.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive breakthrough for your family and receive wisdom to stand and speak and to be heard, because there is power in your voice.
Pokea mipenyo kwa familia yako. Na pokea hekima ya kusimama na kuzungumza na kusikilizwa, kwa sababu kuna nguvu katika sauti yako.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu.
It is done.
Imekuwa.
Yes. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Mshangilie Yesu.
There are other children that are not here,
Kwa kuna watoto wengine ambao hawako hapa lakini
but I know they will be coming.
najua kwamba watakuja tu.
They are also connected with this grace.
Wao pia wameunganishwa na hii neema.
I might have not called you, but I'm saying, and you're saying, I'm connecting.
Inawezekana sijakuita jina lako, lakini wewe unasema kwamba
And I connect, I connect, I connect, it is done.
sema imekuwa, najiungamanisha, najiungamanisha na imekuwa.
There are new people who are coming to do business with you.
Watu wapya ambao wanakuja kufanya biashara pamoja nawe,
I see them landing with Emirates.
naona wakiwa wanatua na ndege Emirates.
I don't know where they'll be coming from.
Sijajua wanatokea sehemu gani,
But they could be coming from where Emirates itself comes from.
lakini inawezekana wanatokea kule ambapo Emirates, ndege za Emirates zinatokea,
Or they could be coming from other cities.
au inawezekana wanatokea katika miji mingine, lakini kwa uhakika zaidi watakuwa wanatokea Dubai.
But most likely, they will be coming from Dubai. I see them coming to work with you.
Naona wakija kufanya kazi na wewe.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu,
Receive.
pokea.
Amen, amen. Celebrate Jesus. Are you jealous or what?
Shangilia Yesu. Je, una wivu?
You can do better than that, somebody.
Unaweza kufanya vizuri zaidi kwa mtu mmoja.
Celebrate the King of Kings, the Lord of Lords.
Mshangilie mfalme wa
You can do better than that, somebody.
kwa mtu mmoja.
Hallelujah. Hallelujah, somebody.
Haleluya.
I feel blessed.
Najisikia kubarikiwa.
I feel people have been blessed.
Nasikia watu wamebarikiwa.
Receive favor.
Pokea kibali.
Even in places that I never named.
Hata katika mahali ambapo sijapatamka.
And come back and testify.
Na urudi na ushuhudie.
How many are coming back with testimonies?
Wangapi wanarudi na shuhuda?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Don't miss the next partners meeting.
Usikose kikao kinachofuata tawabia.
Don't miss the next partners meeting.
Usikose kikao kinachofuata tawabia.
Start registering by next month.
Anza kujiandikisha kuanzia mwezi unaofuata.
And you will see what will be happening. Because God has been speaking to me about, I need to teach people prophetic wealth.
Na Mungu amekuwa akizungumza nami kwamba nitakuwa nifundishe watu kuhusiana na utajiri wa kinabii.
How do you become rich prophetically? Wealth. How do you become wealth prophetically? There are ways, there are keys, there are codes that when you receive,
Kwamba namna gani kuwa na mali. Namna gani unaweza kuwa na utajiri kwa kinabii. Namna kuna alama na kanuni ambazo ukizipokea
they can take you to places you've never been.
zinaweza kupeleka mahali ambapo hujawahi fika.
Raise your hands as I finish the service.
Nyanyua mikono yako tunapomaliza ibada.
Let us remember to catch the calendars,
Tukakumbuke kuchukua kalenda
to get the package for Mighty Man of Valor.
na kupata kile kifurushi kwa ajili ya Mighty Man of Valor.
Do we have it here so that we can show people? Because I don't think on Sunday we shared.
Je,
We just shared katikati. We can don't miss this Tuesday's service. Amen.
na pia usikose ibada ya Jumanne katikati ya wiki.
As we have said, we are going to raise above the ordinary.
Na kama tulivyosema kwamba tunaenda kuinuka Ajili ya watu wa kawaida tu.
Because favor makes you to become uncommon.
Kwa sababu kibali kinafanya usiwe mtu tu wa kawaida, uwe mtu unayefanikisha usio wa kawaida.
Uncommon achiever. Open your eyes as you're about to raise your hands. Do you have this calendar?
Fungua macho yako. Je, kuna kalenda hii?
If you don't have this calendar, please make sure you get one.
Kama hauna hii kalenda, hakikisha unapata moja.
Hallelujah. Get one.
Kupata moja, hakikisha unapata.
I love people writing.
Nawapenda watu wakiwa wanaandika, na hakikisha unapata kitabu cha ajenda.
Make sure you get an agenda book. This one is blessed.
Hii imebarikiwa.
And also we have bottles. They have Mighty Man of Valor. It's like a cute bottle.
Na pia tuna chupa hizi ambazo zina logo ya Mighty Man of Valor, ni nzuri, inapendeza.
We are looking forward to moving out of this place. So even when you purchase this, can help us to pay the car that, you know, and there's a pen to sign checks.
Tunategemea kuhama mahali hapa.
Checks and money.
Kwa hiyo tunategemea
Start practicing these things. Sometimes when you sit yourself, practice and say, I want to have a signature like of a president. I want to have a signature like of a minister. I want to have a signature like of a doctor. You know, when I was growing, I used to practice because I wanted to be a doctor.
kwa kupitia kufanya mazoezi. Unajua nilikuwa nikikua. Nilikuwa nikifanya mazoezi kwa sababu nilikuwa natamani kuwa daktari.
So I started signing and I would say, I want to sign like a doctor.
Nilianza kutia sahihi kama sema nataka kusaini kama daktari.
And seriously, whenever I sign, people would tell me, your signature is like that one of doctors.
Na kwa hiyo pale ninapotia saini yako unasema hakika saini yako ni kama vile daktari.
And indeed, God fulfilled my dream because I'm a doctor of peoples here in ministry.
Na kwa hakika Mungu alitimiza hiyo ndoto yangu kwa sababu hapa mimi ni dokta katika huduma.
I realized I was praying to be a doctor at Muhimbili, but I was meant to be a doctor here at church. Hallelujah.
Nilikuja kutambua kwamba niliomba kwa dokta kule Muhimbili, lakini Mungu amenipa kwa dokta kanisani.
So there is no dream God can't fulfill.
Kwa hakuna ndoto ambayo Mungu hawezi kutimiza.
It's only you to see how he's fulfilling it.
Ni wewe tu kuiona namna gani anaitimiza.
The problem with you, you hear a word, then you set your mind on that word. Elaborate the word.
Tatizo lenu unasikia tu neno na kwamba unaweka akili yako yote katika hilo neno.
Check on that title you're praying for what it carries.
Angalia kwamba hilo neno ambalo umepokea kwamba inabeba kitu gani.
And see, you will see your life, you're just working like that.
Na utaona tu kwamba maisha yako yanafanya kazi namna hiyo.
Some of you wanted to be president. It's never too late. You can be.
Kwa kama pia unataka kuwa rais bado hujachelewa, unaweza kuwa rais.
I wanted to download a clip I saw of President Ruto, how he used to sing during our second president, President Moi, how he used to sing for him. And even me, I used to sing for him. Imagine the president we have now.
Hebu fikiria ule rais tunaye.
He used to be in the choir.
Alikuwa kwenye kwaya akiimba.
Alikuwa ameparara. Yaani alikuwa amechakaa, yani anaimba.
Well, he was very rugged at that time.
Tulikuwa tunaimba tawala Kenya, tawala, tawala nana, tawala Rais Moi, tawala Kenya, tawala. Tulikuwa tunajipanga kwa barabara. Yaani ukisikia sikio rais anakuja, watu watajipanga barabara kutoka sijui mkoa gani mpaka, yani atapita. Kwa hiyo ile barabara anapita, tuseme ni anaenda Morogoro, watu watajipanga mpaka mwisho atakapofika Morogoro. Wale wako Kibaha wanatoka. Yaani barabara inabidi ifungwe. Ni watu tu wasimame. Akipita kwenye eneo fulani anasimama, watu wanaimba. Akienda sehemu nyingine watu wanaimba, wanapewa maziwa ya bure. Tulikuwa tunaita maziwa ya Nyayo. Haleluya. Leo hii alikuwa anamuimbia mtu, alikuwa na kishati kimepauka. Bora wewe una shati nzuri leo. Lakini leo hii yeye ndio rais. Usiache mtu akuulie ndoto. Unahitaji tu kibali hizo ndoto zitimilike. Ni Mungu aliyempa kibali ndio akawa rais sahihi. Nawe nakutabiria ndoto zako bado hazijafa.
Your dream, let them receive the favor so that your dreams can come true.
Zipokee kibali cha Bwana, hizo ndoto zitimie. Hata umri usijalishe, usijalishwe na umri. Umri usikujalishe, pokea kibali hata kwa umri mzee.
Age don't limit you. Age do not limit you. Receive favor despite age.
Sara alipokea kibali akajifungua mtoto.
Sarah received favor and gave birth to her son.
Nawe usihofie.
And you should also receive.
Usione tunaombea watu wa mamilioni unasema mimi nimeshafikisha umri, mimi naonaga wazee wangu, na muache kuwa mnazubaa sana mnakaa. Saa zingine wewe unasema na mimi napokea. Mungu atajua njia ya kutenda. Anaweza kamuinua mtoto wako ndio akawa milionea. Saa hii anaonekana mtukutu mbaya sijui nani. Mungu akiingilia kati, huyo huyo mtoto anaweza akakubadilishia maisha. Kati ya familia nzima ya mama yangu na baba yangu, mimi ndio nilikuwa naonekanaga mtoto mtukutu. Msio mnakaa tu mnasema ni za vijana, hapana. Na nyinyi wazee bado mnaweza mkabebwa na magari hata kama hutaki kuendesha. Watoto wako Mungu anaweza akawainua. Haleluya. Mimi nilikuwa najulikana ndio yule mtoto mtukutu, ndio yule tu anahitaji Mungu. Kwanza nilikuwa wa kuumwa, alafu bado mimi ni mjuaji, mtukutu, sijui vuruga zote, na bado nilikuwa an A student. Hata hivyo nilikuwa tu mwelevu kidogo. I was an intelligent student. Ilikuwa inaniokolea. Lakini sasa nilikuwa, kuna mwalimu aliwaambia hawa watu tulikuwa nao Kenya, msiba wa mama, Huyo mwalimu alikuwa ananipiga juu ya kuja namba 3. Ananipiga kweli kweli. Kumbe viboko zake zilinisaidia. Kwa hiyo hata kuna saa unaweza ukaanguka mtihani, lakini bado akili zipo. Mungu hajakuacha, akili zako bado zipo.
God has never left you. Your mind is still sharp.
Hakuna mchawi ataroga akili zako na kuombea, hakuna.
There is no witch that is going to bewitch your Nobody should do that.
Kataana. Unajua siku hizi nimeona watumishi wengi wanahubiri sana. Watumishi wanahubiri tuamini kuna uchawi, hata mtumishi anarogwa.
These days a lot of preachers preach. Let us believe.
Mimi nimekataa katika jina la Yesu Kristo.
I denounce and I refuse.
Wewe mtumishi utarogwa ukiwa umekaa na Yesu vizuri kivipi?
How can a servant of God be bewitched?
Sikatai, Biblia imesema wachawi wako na uchawi upo, lakini damu ya Yesu imekuja kutufunika na kutuokoa.
The Bible says there is witchcraft and witchcraft, but the blood of Jesus is there to cover us and protect.
Sasa wewe uliokolewa na Yesu, tena mimi nisimame niwahubirie niwaambie ninaweza nikarogwa na nani?
So you which protected by Jesus, tell you that I can be bewitched by who?
Sirogeki, nimekataa, siwezi nikarogeka mimi.
No, that will not happen. I denounce that.
Na wewe mtoto wa Yesu hauwezi ukarogeka.
And you, child of God, you cannot be bewitched
Labda ukajichanganya na mapepo, hiyo sasa sipo.
unless you go and defile yourself with demons.
Ukienda kushirikiana na manguruwe na chakula za nguruwe unakula, utaumwa na tumbo.
When you get in the company of the pigs and everything that they do, you are going to be affected and defiled.
Mimi sipo. Ukila chakula kichafu utaumwa tu, utapatwa na H. pylori.
Amen.
Sasa hiyo mimi sipo, usinihesabie.
And now that is not my problem. It's your own problem and association.
Lakini wewe tembea na Yesu na kibali chake kipo.
So walk with Jesus and his favor is upon you.
Hamna uchawi atakuroga akili zako. Akili zako zitatembea na damu ya Yesu Kristo.
No witch is going to come and bewitch you. Amen.
Akili zako zitatembea na Roho Mtakatifu.
Your mind should walk with the Holy Spirit and you are going to prosper this year.
Utafanikiwa. Kwanza mwaka huu naona watu wengi walio chini wakiinuliwa sana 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 sana.
I see a lot of people who are down being lifted. I see a lot of people being lifted.
Walio chini wakiinuliwa sana.
Also those who are weak, I see them being lifted.
That is why wengi wengi mtaenda South Africa.
That's why many of you are going to go to South Africa.
Mko maskini lakini mtaenda South Africa.
You are going to go to South Africa.
Kwanza kuanzia sasa usikuwa unasema wewe ni maskini, kataa. Kuanzia sasa mwe mnasema nyinyi sisi ni matajiri, mimi ni tajiri.
Refuse. So you say poor person.
Hata huko mtaani ukipita wakikwambia wewe huna chochote, unawaambia nani?
Just say I'm a rich person. Even if they tell you have nothing, tell them I have Jesus.
Mimi nina Yesu ndani yangu. Yesu ni tajiri wa kutosha akiwa ndani yako.
And Jesus is the richest.
Sio fedha zinakufanya uonekane tajiri, ni akili na mawazo.
So it is not money that makes you wealthy. It is your thoughts.
Anza kuwaza mawazo ya tajiri.
So start thinking like a rich person.
Tembea kama tajiri, lakini sio na kiburi.
Walk like a rich person. But you should not be filled with pride.
Kuna tofauti ya kiburi na kutembea kama matajiri.
There is difference.
Wengi wale matajiri hawana kiburi.
Walking like a rich person and being proud.
Hawana kiburi, ila wanajua maeneo yao.
Most of the rich people, they don't have pride, but they know their areas.
Yeah, Mungu anakutendea.
So God is going to do something for you.
Wangapi mmebarikiwa?
How many people are blessed?
Wangapi mmebarikiwa?
How many are blessed?
Wangapi watachukua kalenda?
How many are going to take the calendar?
Wangapi mtachukua hizi chupa zote?
How many are going to get the bottle?
Leo kwanza kuna ofa.
There is an offer.
Ukizichukua zote hivi ni 100,000, zote kwa pamoja hivi. Yaani leo neema ipo.
100,000 at one time.
Nani atachukua?
For today.
Mchukue.
Who is going to buy that?
Mje mnifue. Ah, njoo, come my son, come get it. Hii kwanza nimeishika, njoo. Amesema anakuja kuchukua. Hey, come. Yeah, it's 100,000. God bless you. Even when you put there in your car, in your office, evil spirits, they just fly out.
Hata ukiweka ofisini kwako, hata mapepo yanapepea.
Yeah, so God bless you.
Yanapepea, Mungu akubariki.
Na wengine yani tuko yani hebu Mungu afungue. Yani tunashindwa kuchukua vitu za laki laki hapa kanisani. Jesus. Nataka 10 ziende sahi hapa kwa madhabahu. Watu 8 mmebaki.
8 people.
Mtazalika. As long as you have money in your account or coming in, it's 100. You can get it.
Unaweza ukanunua hiyo.
You can get it.
Unaweza ukanunua hiyo.
Usipokuja na uko nazo, nitahakikisha hizo pesa zako zimeenda tu zina fly fly hivi. Unashinda kwa ziliendaga wapi? Zililiwa na nani? Kwanza mfanyie kazi Mungu. Zilete, leta, leta kwa haraka. Jua zikuwa nyingi za kalamu kwanza. Next week ndio tunazitoa. Hao ni watu wawili, hao ni watatu, watano. Nasubiri wengine watano. Mko hapa, hamna hiyo. Tokea, si ati utalipa baadaye, utaniletea, utaniwekea M-Pesa, utaweka M-Pesa. Hao ni wangapi? 1 2 3 4. Wako ni watu nimesema 10, wawili wameshachukua. Nahitaji 6. Nahitaji 8, watu 8 kujeni hapa. Ukiona nikifanya biashara kwa madhabahu imebarikiwa, because sifanyagi biashara kwa madhabahu. Siwaambii eti hizi ukitumia utakuwa bilionea, utakuwa Wewe katumia hizi zimepakwa mafuta na zimetoka kwa madhabahu. Yes, people can afford. Mnaniaibisha hapa, kuna wageni wanashangaa hili kanisa vile limekuwa ghorofa ya 4. Wanakosa watu 10 tu ambao mtu mmoja amebaki. 1 2 3. Wanafaa kuwa 8. Juu wawili wameshapokea. Nani huyo amebaki hapo na ana laki nyumbani? Na ana laki, account yake inaingiaga laki.
Si kuna wahudumu wengi, kwani wako wapi? Kwani hawaweki? Oh, hii ishaekwa. Haya, nataka nikufungulie mwenyewe. Haya, pokea. Na kalenda, mpe na kalenda. Juzi sasa kuna wengine watasema tutasubiri mpaka mama atoe ofa ya 50, sitoi ng'o. Hizi ni laki laki. Kuzileta zenyewe tu hapa ilikuwa ni kazi. Na usiniibie. Hakikisha umeleta hiyo laki na naziomba chap chap. Nafungua ndio ukifika njiani usiseme haikuwa na kila kitu. Thank you my daughter, God bless you. Only 10 of you the Lord has allowed me to give you who are here. Just receive. I gave you. Who took yours? Oh, okay. That's good, my son. You're such a gentleman. So you let the ladies take first and then you put the calendar. Na unaweza ukabadilisha kalenda baadaye. Kuna Kiswahili na Kiingereza, so you can change later. Yeah. Praise also finishes with giving. So this is giving. We are giving. This is this money, all this money is for the church. It's for the church.
Yaani pesa yote tunatoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya Mungu.
It's for doing the work of God. Bring more, bring more. Wewe ukikuta haina kalamu uje unifuate baadaye uchukue kalamu juu. Hawa mabinti wanakaa hapa kila siku lakini hawazipangi na wanajua wanafaa kuwa wameshazipangilia. You will take the pen later. Moja nyingine iko wapi? Make sure it has a calendar, a pen, a bottle and an agenda book. Hallelujah.
Amen.
Mtoto wangu apokea hapa kwa madhabahu. Jumapili nyingine mje watu wengine 10 mkiwa na utayari.
Hallelujah.
Worshipers wiki ijayo mje 10. Nitakuwa na Jumapili ijayo ni worshipers. Ile Jumapili nyingine ushers. Kila mmoja, sitaki kuwaona na maplastiki huko. Nataka kila mtu anatumia chupa ya Mighty Man of Valor. Hallelujah. Alex mwenyewe ameenda kuzitengenezea Uchina. Hizi zimekuja na ndege. Hizi zilikuja na ndege, hazijakuja na maji. Zimebarikiwa. Na wewe unaenda na ndege, kifuniko ndio hii. Yes. You have to. Amen. If you have two calendars, you can give your neighbor calendars.
Amen. Kama una kalenda mbili unaweza ukambariki jirani yako na moja.
I'll be here on Tuesday.
Nitakuwepo siku ya Jumanne.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We bless you for this Sunday. Thank you for receiving our praises.
Tunakubariki kwa ajili ya Jumapili. Asante kwa kupokea sifa yetu.
Thank you for receiving our worship.
Asante kwa kupokea ibada yetu ya kuabudu.
If there's anyone who is sick, please touch wherever you are sick.
Kama kuna yote ambaye ni mgonjwa, gusa eneo unayoumwa na amuru uponyaji kwa jina la Yesu.
I command healing in the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are sick, receive healing.
Popote unapoumwa, pokea uponyaji.
Receive healing in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Let your entire household receive healing.
Nyumba yako yote ikapokea uponyaji.
Healing in all areas of your life.
Uponyaji kwenye maeneo yote ya maisha yako.
As you go to open your fast today at 6,
Na unapoenda kufungua mfungo wako leo saa 12 jioni, naachilia malaika wakakujie.
I release angels to locate you. I release angels to locate you, to come and give you good news.
Naachilia malaika wakakujie. Waje wakupe habari njema.
Somebody say, I possess.
Sema namiliki.
Somebody say, I possess.
Sema namiliki.
Somebody say, I'm in an agreement.
Sema niko kwenye makubaliano kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, you are blessed to be a blessing.
Umebarikiwa kuwa baraka.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Neema Bwana wetu Yesu Kristo, the fellowship of the Holy Spirit be with us now
Amen. Neema Bwana wetu Yesu Kristo.
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Si tumalize kwa ushindi?
Amen.
Si tunaondoka na ushindi?
Amen.
Si ni mwezi, ni msimu wa kibali.
Amen.
Ni msimu wa kibali.
Amen.
Can you give us favor? Will follow us. Favor will shield us. Yeah? It's favor will shield. And you know he wants to come. He really wants to come to us. He really wants to come. The guy who sang that song. He really wants to come. He wanted to come for DOZ in Kenya. Now he still wants to come.
Amen.
Yeah. Let's hope Holy Spirit will allow me. It's me who did not say yes. Yeah, it's only me who did not say yes, but he still wants to come.
Amen.
Hallelujah. Together with Mike. How many saw Mike, the one who sings at Fem? You know Mike Stroke? Yeah, the one, the American one, who was leading the praise and worship. He really wants to be with us in these DOZs and stuff. So we are blessed with international guests. They love us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
And before I forget, I've been told to appoint 3 women
Kabla sijasahau, nimeambiwa nichague wanawake watatu,
of my mentors. They are my mentees.
wale ambao ninawalea
3 of them.
watatu.
Nimewamenta Wako kwenye maeneo tofauti waweze kupata awards. Sijui ni awards. I don't even know what it is. Also to give out 3 names of mentees. I think we'll do with this. Watu wa kuserve mtabaki, alafu nitachagua pale. Hallelujah. Wacha tumalize ibada. Hallelujah. Lakini nimekumbuka tu kuna milango mingi inatufungukia huu mwaka sana sana sana. Kumbuka tusisahau pia kujiandikisha, tunaingia kwenye chuo cha leadership with Dr. Mlapo. We are about to start the school
Na Dr. Mlapo tunakaribia kuanza darasa
where they still want to appoint me as half professor, half PhD. I do with them and stuff. We'll see. God is faithful.
Tutaona Mungu atafanya.
People online, we have finished. God bless you. But we will be teaching also online. You can join. I love you. Peace be with you. Shalom. Let's go. Faith.
Favor, it surrounds me like a shield.
Like I say,
Cover me from now until the day I see my King.
hey, yeah.
Favor, favor,
Hey, surround me like a shield.
surround me like a shield
Cover me from now the day I see
until the day. Favor, it surrounds me.
Surround me like a shield.
It's a cover me from now
Cover me from now See the day I see my King.
until the day. Ah, fire, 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 fire.